Kwa na imani mko salama huko mliko. Jumatatu leo tuna kipindi kinahusiana na stadi za maisha kwa ujumla wake. Wengi na uhakika mtakuwa mna struggle sana na when it comes kutaka kuoa, kuolewa. Sasa ni kwa nini vijana waowi? Ni kwa nini wadada waolewi? Sasa tatizo ni kitu gani? Ndio maana tuko pamoja hapa tuweze kusaidiana. Nitakuwa nadhani na wazungumzaji tofauti tofauti. Ninyi wenyewe nitaomba mzungumze pia ili tuweze kusaidiana, kwa sababu wengi wenu probably hamjaoa. Sasa ni kwa nini hujaoa ndio tunataka tusikie hapa. Kwa hiyo nitaomba wale wote ambao tuko kwenye room hapa na hujaoa hujaolewa, basi unyoshe mkono utuambie ni kwa nini hujaolewa. Ni kwamba wadada hawapo, waoaji wanaume hawapo, au ni kitu gani? Kwa hiyo naomba tusaidiane katika hiyo ili mzungumze baadaye, labda tuweze kupeana ushauri hapa na pale, kuona ambavyo tunaweza tukasaidiana. Vijana wa siku hizi kuoa ni issue, hawataki kuoa. Imekuwa ni tatizo kubwa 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 sana. Sasa wakati nakusubirini mnyoshe mikono mje mshare, kuna baadhi ya watu walivyoona hii tangazo au hiyo flyer wakarespondi hapo hapo. Kwa hiyo walirespondi kwa, ndio nataka nikuonyesheni hapa ni kitu gani wamekisema, na baadhi yenu probably mko kwenye room hapa, sitataja jina la mtu, kasoro mmoja tu, yeye alirespondi kule kwenye Instagram page. Kwa hiyo imekuwa ni shida mimi kuficha kile ambacho kuficha jina lake. Sasa mwingine ambaye ameweza kuisema hii baada ya kuona topic, amesema maisha ni magumu jamani. Amenitumia hiyo message saa 12:06. Anasema maisha ni magumu, ndio maana imekuwa hivyo. Ni mdada huyo, hayo ni maneno kutoka kwa mwenzenu mdada. Anasema hii kuoa kuolewa imekuwa issue kwa sababu maisha ni magumu. Alafu pia akasema tena mwingine, anasema yeye alisema hapa nini? Mwingine kasema hapo kwamba maisha ni, orodha ndani yangu inaniletea shida hapa, inakataa kumove slides hapa, sijui kuna mchawi gani kapita huko. Watu wachawi kweli kweli, wachawi bado wapo, vitabu vya dini vinasema kuna wachawi. Kwa hiyo sitashangaa kuona inaleta shida hapa. Ngoja niangalie tatizo ni nini ili niweze kujua what to do about. Yeah, kwa hiyo na imani mko sawa. Na imani mko sawa hapa. Ngoja nione natafuta tatizo liko wapi ili tuweze kuendelea na kipindi chetu. Yeah, kwa hiyo mwingine huyo ndo nimeshindwa kuficha identity yake. Yeye amejibu kule kwenye Instagram page, anasema tatizo maisha yetu hayasomeki. Nadhani ni kijana wa kiume huyu anaitwa John Kagoe. Tatizo maisha yetu hayasomeki. Sasa sio anamaanisha nini? Vijana mlioko mtanisaidia. Nasema wengi wetu sie vijana tunakatiza miaka 30 plus bila ya kuwa na uchumi wa kueleweka. Sasa wadada mtasema kama ni kweli tatizo ni uchumi haueleweki au vijana wanatafuta visingizio. Ndio tunajaribu kusaidiana, it's an open discussion. Ndio maana tunaita ni study za maisha, tukusaidie wewe utakapokuwa unafanya maamuzi, basi ujue what's the best way ambayo inaendana na wewe. Mwingine anasema ndoa ngumu. Hii inatoka kwa mdada, ni mdada anasema ndoa ni ngumu. Sasa nadhani atakuwa alishaingia huko kwenye hiyo ndoa. Kwa hiyo labda atatusaidia pia kushare anaposema ndoa ngumu maana yake nini. Sasa inaweza kuwa ukawatisha hawa ambao hawajaingia. Anasema ndoa ngumu. Hey, wadada mnasikia, huyu ni mdada mwenzenu huyo. Anasema ndoa ngumu. Sasa sijui ni kweli Haya, tutayasikia hapa. Mwingine anasema kiongozi, hayo ndo tunayoambiwa sisi tunaokimbizana na 40. Huyu ni mdada naye. Hayo maneno yaliyoko kwenye hiyo flyer anasema ndiyo tunayoambiwa sisi tunaokimbizana na 40. Na hajui tuliopitia, ngoja nipate maarifa baadaye. Nadhani atakuwa kwenye room hapa anasikiliza. Haya ni maneno kutoka kwenye mdada, ni mdada huyo. Inaweza kuwa bado naye yuko single, basi ndo majibu anayopewa huko anakopita huko. Sasa si ni ya kweli au vijana wanazuga tu, tutajua hapo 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 baadaye. Naomba mnyoshe mikono, naona mmekauka tu kana kwamba haya tunayozungumza yawahusu, yanakuhusuni sana, yanakuhusuni sana. Mwingine, si kuna mwingine tena hapa. Mwingine anasema of course huyu ndo amesababisha hii mada ikaja. Alikuwa anaomba nitengeneze mada aidha kule Clubhouse au kwenye hii session hapa. Anasema kwa nini vijana wengi wa kiume kwa sasa hawataki kuoa? Yeye alikuwa anawalenga vijana wa kiume hawataki kuoa. Sasa hawataki kuoa kwa sababu wadada wa kuolewa hawapo au ni wenyewe tu hawataki kwa mtazamo wake. Alafu pia akawa amenikopia kitu kakitoa kwenye mjadala gani ulikuwa unaendelea huko. Anasema mada kwenye daladala, mpaka mwanaume akija kupiga hodi nyumbani kwako kumchukua mtoto wako, mshukuru Mungu, huyo mtoto ana akili. Waoaji wanaenda kuoa, wanaopiga hodi majumbani kwa wazee huko kwamba hodi hodi tunataka kuoa hapa. Basi huyo mtu mzima anasema mshukuru Mungu, huyo muoaji ana akili. Unaona, ina maana vijana wa kuoa hakuna kabisa. Kwa hiyo naomba tusaidiane, hivi vitu viko na mambo ya uswazi haya, tusaidiane hapa kupanuana mawazo. Wenye kuingia waingie, wale mlokuwemo yakawashinda mshee kilichoendelea huko, na wale ambao bado mnakomaa nayo, mnapigwa mareko, unaamka unakomaa nayo, nasema mpaka nini kifo kitutenganishe, mtatuambia pia hapa. Yeah. Kwa hiyo naona mwenye iPhone hapa amenyosha mkono. Taomba ujitambulishe wewe mwenye iPhone, maana hamna jina hapa, ujitambulishe alafu naomba uende kuzungumza sasa. Nimekuomba ujiunmute. Wewe mwenye iPhone nani? Wewe mwenye iPhone naomba uzungumze, ujiunmute. Mwenye iPhone uliyenyosha mkono naomba ujiunmute basi. Naona sio anisikii huyo. Naomba nije kwako. Kuna mwingine amenyosha naye kakimbia hapa. Tunataka tusikie toka kwenu. Mwenye iPhone, sio jina lako ni nani? Naomba ujiunmute uzungumze. Hebu mnisaidie kumtextia huyo mwenye iPhone, naona hatuelewani. Ndio.
Kiongozi,
Haya, nani wewe? Jitambulishe.
mi naitwa Gaspar Mwamkinga,
Haya, uwanja ni wako, mwaga nondo. Umeoa au bado?
bado sijaoa.
Ehe, tuambie kwa nini hujaoa? Hamna mahali, hamna nini? Tuambie bwana.
Kwa mambo yangu binafsi naona wakati wangu bado, ila nitaoa wakati ukifika.
Vitu gani bado ambavyo vinaonyesha kwamba mpaka viwe tayari ndio uoe? Tuambie vijana wasikie hapa. Kwa wewe gani unataka? Yes.
Kwa ndoto zangu ambazo nahitaji kufikia malengo yangu kimaisha, partner ambaye namhitaji, unajua watu wengi wanaenda kwenye haya masuala ya ndoa, labda wanataka yule kupata msaidizi, labda kama kazi za ndani hivyo, mtu aje apike, afue na vitu kama hivyo, kazi ndogo ndogo. Kuna wengine wanaoa kwa sababu hiyo, lakini mimi
Wewe tuambie ya kwako. Kitu gani kinazuia usioe sasa hivi?
kitu kinachozuia nisioe sasa hivi, kwanza niko bado naangalia maisha hapa kwetu Afrika, na mimi sija plan kukaa Afrika. Maisha yangu kwenye future sijapanga kukaa Afrika, kwa hiyo niko na
Hebu twende taratibu. Twende taratibu. Una miaka mingapi? Umezaliwa lini wewe?
mimi na miaka 30.
Kwa hiyo kwa miaka 30 bado umeona Afrika myeyusho, si ndio?
Bado naona Afrika mieyusho.
Yani uko shule kote umepita, na umepita na jeshini, huko mtaani, na wewe ni handsome, eh? Au ndo unasakula sakula tu watoto wa watu huko bwana Gaspar. Hebu tuambie kweli.
Hapana,
Hebu jitoe ufahamu watu wasikie vitu hapo.
hapana kiongozi, kusakula sakula mimi sio tabia yangu na siko hivyo, na Ukiwa msakulaji inakuwa sio vizuri, lakini kwa mimi hapa binafsi kiongozi, kila nikiangalia maisha yetu ya Kiafrika yanaweza kuwa mazuri kuliko matarajio yangu, lakini natamani kupata experience pia ya nchi za nje huko, nikatembee, nikajaribu kumingo na watu wa huko. Nadhani hata pia kwenye swala la partner nita decide nitapokuwa nimefika. Unajua, unaweza sema labda Waafrika wenzako wanaweza kuwa better zaidi au wakule wanaweza kuwa better zaidi na haujawahi kufika ukafanya long decision. Kwa hiyo nataka kabisa nifike na experience maisha ya huko. Kwa hiyo nitapomchagua partner, mimi naliheshimu sana swala la ndoa kiongozi, sababu nikiwaangalia wazazi swala la ndoa walivyoliendea ni jambo la kujitoa sana, kuvumiliana, kuheshimiana, sio jambo la kitoto kabisa. Kwa hiyo napoenda kumchagua partner, unajua napochagua partner kuishi naye kiongozi, huyo mtu unalala naye na kuamka maisha yako yote. Yaani inabidi uangalie kweli, sio kuchagua, inabidi uangalie kweli na huyu mtu atafutwi automatic kabisa, mnaweza mkaconnect. Kwa hiyo nataka nijipe nafasi hiyo. Mimi ni mwanaume, naamini katika kujitunza, nikijitunza vizuri miaka 30 40 nafika nikiwa na nguvu zangu, nadhani naweza nikapata partner tukafanya maisha. Kwa hiyo bado nahitaji kutengeneza tu experience ya maisha, labda kujenga biashara na nini. Kwa hilo swala lipo. Kwa hiyo ninapomchagua partner ni msaidizi wangu kwenye kunifikia kwenye anaweza kunisaidia kufika kwenye ndoto zangu.
Sasa nisaidie.
Mimi
Huko kote ulikopita kupata mdada akakwambia nataka umuoe, na ulimwambiaje? Ulimwambia point blank kwamba unataka uende zako Ulaya na nini, au ulifunika funika tu hapo?
Hapana, wengi tuna connect vizuri. Kuna wengine wanaonyesha direct na indirect ya kutamani tufanye maisha pamoja, lakini namwambia ukweli, na wengi tunashare hivi masuala ya maisha na nini, anaona kabisa kwamba mimi bado najitafuta, na namwambia kabisa mimi bado najitafuta na experience na plani yangu mimi nikifikisha miaka yangu 35, 40, 50 huko sija plani kuishi maisha Afrika, yaani mimi sija plani kukaa Afrika. Kwa hiyo
Okay. Ngoja. Na ukiwaambia hivyo kwamba bado unajitafuta, wanakubaliana na wewe, mnaendelea na urafiki au urafiki unaishia hapo?
Urafiki wa kweli unaendelea, wako open, wako smart, urafiki unaendelea na wenyewe kuna muda wana approach maisha yao kwamba kuona anaweza akajitafuta akajipata akawa na uwezo labda wa kwenda huko, huenda tutakutanaga mbele. Kwa hiyo very friendly, mambo tunaweka sawa vizuri sana.
Okay. Na hawa marafiki zako wa kiume ambao hawana mpango wa kwenda kwa Ulaya kama wewe, ukiongea nao wanasemaje? Kwa nini hawajaoa?
Wengi ni hali za kiuchumi, wengi ni hali za kiuchumi. Mazingira yetu ya Kiafrika tumetengenezewa kwamba mwanaume endapo utaoa unabidi uangalie familia yako wewe, familia ulikooa na nyumbani kwenu pia. Kwa hiyo mtu akiangalia ule mgawanyo anaona "Ah, hapana, ngoja kwanza niendelee kujiweka vizuri." Na tunaona kuna wengine wanawahi kuoa ambao walisema wenyewe wanasemaga mtoto labda mkianza kujenga familia mtoto anakuja na riziki yake, lakini tunaona wengi wana struggle, ndoa zinavunjika sababu tu ya masuala ya kiuchumi. Na kiongozi, 90% nyingi ndoa zinashindikana kuhusu masuala ya kiuchumi. Aidha mwanaume anaoa hakuwa tayari, majukumu yanamzidia, anaanza kutega. Jamii zetu ukitega unaonekana sio kitu, kwa ile naye ajenge heshima, anaanza kufanya makusudi, ndoa zinavunjika. Wengine wanaoa wanawake hawawatunzi, wengine wakifanya hivyo anaanza labda kune
Umepotea, tukusikii, umepotea.
uchumi umezidi, anaanza kutafuta.
Ah, okay. Hebu naona amepotea huyo, si bando imefanyaje na nini. Anyway, tumemsikiliza Bwana Gaspar hapa. Wadada mmesikia yeye anasema yeye kwanza anataka kwamba afike huko Ulaya, si Marekani, wapi wapi, atajua huko kwa mbele kwa mbele. Ana miaka 30 hiyo, age is just a number, bado anajiona yuko kijana, anazo nguvu za kutosha. Sasa kwa miaka 30 sasa, sio ameanza kutafuta lini safari ya kwenda huko Ulaya? Ameitafuta kwa miaka yote 30 hiyo, au ni juzi juzi tu hapo ameanza kutafuta? Kwa hiyo ukirudi baadaye Gaspar, unaweza ukaongezea kipande hapa. Huyo alikuwa Gaspar. Wenzangu mimi ambao tuko kwenye room hapa, wadada, naomba mtuambie wale mnaosema ndoa ngumu, wale mnaosema maisha si ni kweli ni maisha, wale ambao hamjaoa, vijana wa kiume, vijana wa kike, tunaomba tupate mtizamo wenu, tunasaidiana kupanuana mawazo. Tafadhalini sana, tunasaidiana kupanuana mawazo. Inaweza kuwa kuna vitu unaviona ni vikwazo, kumbe labda hata sio kikwazo, labda unashindwa kuzungumza, tukusaidie kuzungumza hapa. Na watu mnaweza Leo hapa mkapatana humu humu kwenye chati za hapa, mkabadilishana namba, kesho na kesho kutwa kwamba njoo mshuhudie hapa, sisi tunaoana tulikutana kwenye Zoom meeting siku ile, kulikuwa na topic ya nini na nini, tukakutana wenyewe kwa wenyewe hapa. Nimekuona Amos Zakaria, naomba ujiunmute, nimekuambia ujiunmute huko tuweze kukusikia. Amos Zakaria, karibu.
Asante, nadhani nasikika eh?
Vizuri sana. Tupe majibu yako wewe.
Okay, mimi sijaoa bado, lakini mpaka muda huu nilikuwa sijapanga kuoa miaka iliyopita nyuma hapo, nina miaka mpaka sasa hivi nina miaka 30. Kwa hiyo kwa mwaka huu na mwaka kesho ndio nimepanga kuoa. Sasa mimi na vitu vyangu ambavyo mwenyewe nilikuwa nimepanga kuviangalia, ambapo nazingatia huyu mtu ambaye anaenda kumuoa. Ya kwanza ni kwa kuangalia mtu mwenye upendo wa kweli. Kwa mfano, nitoe tu mfano mzuri. Mfano katika familia yetu, sasa hivi baba yangu ni mtu mzima kidogo, kwa umri nao umeenda, pia anaumwa, ila naona upendo wa mama kwa baba, namna anavyomkea, anavyomjali eh. Sasa kama nikikosea kupata mtu ambaye hana upendo huu mtu ambaye hajali, pengine hatuombei, lakini pengine ikitokea hali kama hii alionayo mzee huyu, mwanamke anaweza akakimbia. Kwa hiyo yani nazingatia mtu mwenye upendo halisi sana sana, pia mtu ambaye tunasikilizana, tunaheshimiana, ya vitu ambavyo nazingatia sana. Of course nimekuwa tunania, lakini sasa ninavyokuja kupima, huyu mtu mbono heshima ni zero, mara hivi na hivi, sasa tunakuwa tuendani. Kwa hiyo ndo mpaka sasa hivi bado natafuta hiyo ambayo tutaweza kuendana ya.
Unatafuta wapi? Kwa hiyo uko kwenye makambi ya Wasabato au wapi? Maana Msabato ndio.
Hapana, hapana, sitafuti kwenye makambi mimi popote tu pamba tumekutana naye tukaelewana hivyo, yani inaweza katokea chochote, lakini sio kwamba labda kuna sehemu rasmi kwamba lazima nipate sehemu rasmi. Japo katika familia napo mzee amekuwa wazazi wangu na wakitoa mtazamo wao, wakijaribu kusonta vidole kwa baadhi ya makabila kwamba kabila fulani wana hali ya uchoyo sana, wao walikuwa umakini sana. Alafu pia kama shauri pia wanasema kwamba hivi vitu huwa vinaendana, ni vizuri pia ujue mama wa binti. Wanasema kwamba mtoto wa kike mara nyingi huwa kuna vitu ambavyo anavirisi kutoka wazazi kule. Sasa kama mama ni mtu ambaye pengine alikuwa hata hajali huyo baba yake, ni mtu ambaye ni yani kutojali, wanasema kwamba mtoto naye kuna possibility akalisi mambo ya mama. Kwa hiyo lazima tu upate historia kidogo ya wazazi kule.
Kwani unataka kutambika ujue mambo ya huko kwao huko kwani?
Sio kutambika.
Au ngoja ngoja. Kwa hiyo mamako mzazi ana umri gani?
Mama yangu ni 60 plus.
Kwa hiyo wakati anakuwa television hazikuwepo, mitandao haikuwepo, kwa hiyo hajui dunia iko kiganjani sasa, si ndio?
Absolutely ndio.
Sasa ndo anakushauri huyo, wewe unaenda kuishi mwaka 47.
Of course wazazi wananishauri japo na mimi na nafasi yangu mimi kupima, lakini pia kuna vitu vingine kutoka vya kuzingatia sana kutoka kwa wazazi.
Okay. Kwa hiyo kwa mfano hapa kwenye Zoom hapa kuna wadada wako single na umesema unatafuta. Kwa hiyo sifa gani unazo ili angalau waombe hata namba yako waje kwako? Sifa gani unazo mbali na kusikiliza mama yako mzazi anakwambiaje? Au ndo hao wa mjini usiowapenda?
Sifa zangu mwenyewe binafsi kwamba ni mtu kidogo mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu, mtu ambaye tutaweza kuheshimiana na kujaliana, kwa sababu kwamba kama mtu hata respect ile haipo, mtu ana ile hali ya uchoyo uchoyo sana, hiyo napo ni shida sana. Lakini kama mtu yuko transparent, bwana, mimi niko hivi na hivi na hivi, pengine katika vitu tukafahamiana vizuri, kila mmoja akaweza kumjua mwenzake na accept, tunaweza tukaenda hatua nyingine ya ndoa. Na isitoshe ndio muda sahihi sasa.
Sasa huo upelelezi utafanya wewe au utawatumia polisi wakusaidia kupeleleza huyo unayemtaka mzazi wake alikuwaje? Utatumia mbinu zipi sasa?
Mbinu ambazo mimi ambayo natumia ambapo nimejifunza ni kwamba through friendship ni njia nzuri ya kumjua mtu vizuri zaidi, yani kabla hujamtangazia hiyo mambo ya ndoa, kutengeneza urafiki wa karibu pia inasaidia, kwa sababu wanasema hata kama mtu ana hide tabia zake, kuna zingine atashindwa kuhide, anaweza kukuta ajisahau tu unazijua.
Kwa hiyo pia kingine huwa namshirikisha Mungu, basi akimleta kama ndio huyu basi takubali.
Hawa vijana wenzako wanaosema kwamba uchumi ndio unasumbua ndio maana hawajaoa, wewe unakubaliana nao?
Of course ni kwa wakati fulani hiyo naweza kukubaliana nao kwa sababu kwamba mchukulia labda kijana anakaa nyumbani kwao, amemaliza labda mwaka wa kwanza anakaa nyumbani. Hana kazi yoyote. Sasa huyu kijana akienda kuoa inaweza ikamuia wakati mgumu sana kuendesha familia, kwa sababu kwani labda ameoa, labda sasa ndo labda wazazi anamtenga nyumbani, anaweza kujitegemee, hajapata ile misingi, hana kitega uchumi cha kusaidia kunyanyua familia yake, kwa sababu kama mzazi, kama baba ni provider. Sasa kama wewe mwenyewe upo kama tegemezi, nadhani changamoto pia.
Okay. Kwa hiyo kwa msimamo wako unapenda kuwa mtu wa kijijini au watu wa mjini?
Kwa msomo wangu before nilikuwa wazee walinishauri kwamba nenda vijijini, pia mwenyewe kaona vijijini hapo si nzuri sana, kwa sababu hata yeye kidogo hajapata exposure. Sasa ukimleta huku mjini anaweza akawa limbukeni fulani, akiamka unaweza ukamkosa, lakini unapokuwa na mtu ambaye pengine ambaye ni ya mjini hapa au sehemu yoyote ile, lakini mtu ambaye ana exposure sehemu tofauti tofauti, inakuwa nzuri zaidi, kwa sababu huyo mtu sasa vile vitu ambavyo viona kwake sio vigeni. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni popote pale anaweza nikapika,
Wewe unataka kuoa.
lakini nazingatia sana
Okay, fine. Ukimkuta mtu mama na watoto na mtoto mmoja, inaweza kuwa labda ndo ilikuwa mara yake ya kwanza na amekutana na boyfriend na mimba ikaingia, kwa hiyo ana mtoto hapo na mtoto analelewa na wazazi wake, au mtoto yuko kwa huyo aliyemzalisha, utaweza kumuoa? Kuna wengine wanasema wanatafuta mwanamke bikira, na nataka bikira yeye ndo akate utepe. Wewe msimamo wako uko wapi? Hawa waliozaa uko tayari kuwachukua au mpaka ukate utepe? Tuambie msimamo wako wewe Msabato.
Aliyekata utepe sio issue, ni sababu hata sisi tuna madhaifu yetu, haina shida, lakini kwa mtu ambaye pengine mama, mimi na limit yangu ya age, kwa sababu kwamba siwezi kuoa mtu ambaye amenzidi 5 plus. Kwa mtazamo wangu mimi siwezi, kwa sababu kwamba katika msingi ambao nimelelewa kwamba najua mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 10 na huyu mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 10, ile thinking capacity nasema kwamba mtoto wa kike huwa iko juu sana. Sasa kama nitachukua pia mtu wa design hiyo, inawezekana wanaume wengi tunapenda kuwa na nini kichwa cha familia. Sasa unaweza kuwa unampelekea mama wazo, mama akamwambia da, mama mwingine ambaye anaweza kuwa sasa hekima anaweza kumwambia da, hili wazo hili mbona kijinga sana au mbona kitoto sana, kwa sababu yeye hivyo vitu alishavipitia. Lakini kama mkipata pia mtu ambaye mko the same age au mwanaume umemzidi kidogo, au basi hata kama mko sawa, sio mbaya sana. Alafu pia katika spidi ya kuzeeka pia, kwa sababu kwamba mimi naamini kwamba mtoto wa kike spidi yake ya kuzeeka ni kubwa sana, na hii inapelekewa pengine labda kutokana kwamba yeye anafanya hizo, anaingia katika anamwaga sana damu, pengine hiyo nanilio anavyoenda reba katika siku zake hivyo, hiyo pia inasaidia inachangia sana. Kwa hiyo unakuta yeye kama hajitunzi vizuri, hafuati taratibu za kiafya, kuna possibility akazeeka, kuta anapofika ule umri kama aliona babangu, kuta labda mama amezeeka zaidi, hawezi kusaidia mwingine. Lakini pengine anapokuwa labda mko sawa au mwanaume mzidi kidogo, basi mnaweza kusaidiana vizuri zaidi. Kwa hiyo siwezi kuoa mtu wa miaka labda 40 plus ni muoe kwa sasa, hapana, hapana.
Kwa hiyo wewe una age limit, si ndio? Hutaki mdada akuongoze, akufundishe mapenzi, kupeleke Tanga, kupeleke Unguja, kupeleke Tabora kwa Wanyamwezi, ukale embe za Unyamwezini, hutaki mambo hayo.
Yes.
Alafu anamalizia na kupeleka Mtwara kwa Makonde.
Hakuna, kuna zile elimu ambapo ni normal, lakini sasa kuna zingine, kwa mfano piga picha mimi nina level yangu ya Daniel sijafika hizo nani labda masters, sina masters. Sasa naenda kumuoa mtu labda chukulia ni profesa kidogo ni changamoto kidogo, lakini hizi elimu za kawaida kama nini, lakini ile elimu ya kawaida kama hivyo ulivyoongea ni nzuri.
Basi wadada wamekusikia bwana kwamba unaogopa. Kwa hiyo yule ambaye yuko zaidi ya wewe unamuogopa, umri mkubwa pia unamuogopa na vitu kama hivyo. Anyway, wadada mmesikia, kama mtakuwa na ya kwenu ya kujibu hoja za huyu bwana, kwa wale ambao mnaenda kuunganishwa, basi yupo hapa. Naomba niende tena kwa Nadhani ni wewe huyo huyo Gaspar, nadhani umenyosha mkono au ni mtu mwingine mwenye iPhone. Naomba ujiunmute. Naomba na wengine mnyanyue mkono basi tusaidiane wadada, tunahitaji kusikia kutoka kwenu. Ngoja niende kwa wewe ni Gaspar, si ndio?
Ndiyo kiongozi.
Hebu ngoja kwanza niende kwa Sofia alafu baadaye ndo nitakupa nafasi. Okay?
Sawa. Sawa.
Yeah. Sofia Mchaku, karibu Sofia. Sofia karibu, tunataka tukusikie wewe, utuambie uko single, umeolewa, umeachika, vyote tutuambie hapa. Na kama unatafuta pia useme akina Gaspar wako hapa, akina Amos wako. Haya, Sofia, tunakusikiliza. Sofia, naomba uzungumze. Mic yako iko on lakini uzungumzi. Ongeza tu labda sauti kwenye simu yako. Sofia Mchaku, karibu. Halo Sofia.
Okay, asante sana Rida kwa kunipa hii chance ya Unanisikia? Unanisikia? Hello?
Tunakusikia, ndio tunakusikia. Uko single, umeolewa, tuambie Sofia.
Okay, asante sana kwanza kwa kunipa hii chance ya kuweza kushare na vijana wenzangu. Mimi ninachohisi ni kwa nini ama pointi zangu ni kwa nini watu wengi wanawake aidha wanaume hawaoi ama kuolewa.
Sema kwanza, sema.
Ziko sababu nyingi ikiwemo
Ngoja, twenda taratibu. Ngoja basi. Mbona una haraka hivyo? Uko single, umeolewa?
niko
Eh? Mbona una meza meza maneno? Uko single sio? Sasa huyu Sofia mwenyewe anaogopa ogopa, au umekaa na boyfriend atakuweka vibao hapo, wewe mbona?
Niko single.
Haya.
No, no.
Haya, naomba utueleze kwanza misimamo yako wewe, acha ya wengine, wewe mwenyewe msimamo wako ni nini? Kwa nini bado uko single? Kwa nini bado uko single? Tuambie kabla hujaanza kusema wadada wengine wakaka wengine, wewe mwenyewe. Sawa?
Okay, sawa. Sawa. Swala la kwanza ni uchumi. Unajua Rida, once unapoingia kwenye ndoa ni lazima, au mimi kwa upande wangu naona swala la uchumi ni swala la kipaumbele kwa sababu maisha sasa hivi ni magumu, namna ya kuishi, namna ya kula, kuvaa, kuweza kuwahudumia watoto. Kama hauna pesa itakuwa ni changamoto. Swali la kwanza. Lakini pia swala la pili ni swala la elimu, ambayo elimu hiyo ni kwamba wanaume wengi wanaamini eti labda once wanapokuwa wamemzidi elimu ama kipato kwake yeye inaweza ikawa ni changamoto, wakati wao wanafikiria negative, lakini sisi tuko positive. Swala lingine labda wanawake ni ile kujirahisisha. Once unavyoenda kwa mwanaume, labda unampikia, unamfulia, unafanyaje, siku ya siku yule mwanaume anaweza akakuona cheap then akakuacha. Then point nyingine, sasa hivi vijana wengi tuna date for fun hivyo kwa ajili ya kuenjoy na vitu vingine, lakini watu wengine hadi sasa hivi hawajaoa ama kuolewa kwa sababu wako kwenye process, aidha wapo katika ile urafiki wa kuelekea kwenye ndoa. Then point nyingine, vijana sasa hivi wana fake life, wanaigiza, labda anashumu kwamba ana pesa, ana maisha mazuri nini na nini, end of the day ukaja kujua hamna kitu. Basi wanawake tunamwacha tu, kwa sababu kama alifeki ana pesa then hana, haina haja ya kustay naye, labda kama hamna upendo pia wa kweli. Lakini kitu kingine ni biases. Kuna baadhi ya wazazi wana ubaguzi aidha dini au kabila ama ukoo fulani. Sasa unakuta mtu anachukua muda akisema apeleke mchumba kwenye familia yao, aidha mzazi wa kike au wa kiume anamkataa kwa sababu ya dini, kabila, rangi ama ukoo ama na vitu vingine. Lakini pia kitu kingine ni kutokujitambua ama kutokuwa na elimu ya kutosha, kwa sababu sisi vijana tunaona bado umri tunao, once muda utakapofika tutafanya hiyo marriage, lakini kwa sasa bado ni watoto wadogo. Yes, mimi pointi zangu kwa leo ni hizo, asante.
Hebu kabla hujaenda na maswali hapo, umeniambia ya uchumi, elimu, kuwa cheap, sikufua, enjoyment, fake life. Kati ya hivyo ulivyovizungumza ni yapi wamewahi kukukumba wewe? Umewahi kukutana na boyfriend akakudanganya ukaingia akafanyaje? Tuambie, au unazungumza tu kwa sababu watu wengine wanazungumza? Ni kipi kati ya hicho ulichosema kimewahi kukufika wewe? Share your personal experience.
Okay, sawa. Mimi swala langu ni la dini. Mi am Muslim, then watu ambao nakutana
Hebu Sofia, hatukusikii. Ngoja ngoja.
ni Wakristo. Sasa once napopeleka
Halo Sofia,
nyumbani inakuwa ni changamoto.
Nisaidie tu tukusikie vizuri, labda utoke urudi, alafu hatujakusikia vizuri wakati unajibu nilichokuuliza hapo.
Be.
Network yako inakatika katika sana. Kwa hiyo nitaomba ukiweza utoke alafu urudi, utanyosha mkono utaweza kujibu hicho ambacho nimekuuliza hapo. Karimu Kasimu, karibu Karimu. Naomba uje unmute alafu share your personal experience. Bwana Karimu. Karimu naona naye kapotea hapa. Hizo network zenu sisi zinakuwaje tena? Jamani, Bwana Karimu naomba uje unmute ushare. Karimu Kasimu. Karimu, network yako naomba uje unmute. Mimi nishakuruhusu kuzungumze. Karimu, kama unanisikia naomba uswitch on microphone yako tukusikilize. Na uhakika ni wewe Karimu ambaye ulishaoa, si bado umeoa, si umeacha, umeoa mwingine. Kwa ni vizuri ukashare experience. Bwana Karimu, hatukusikii. Ukiweza utoke uingie tena. Maana mnisaidieni kumuongoza huyo Karimu. Haya, narudi kwako kwa Gaspar wakati Karimu anatoka na kutafuta network. Bwana Gaspar, naomba uendelee ulikoishia.
Asante kiongozi. Kama nikianza kunanili kulifaa kwa mzungumzaji aliyepita huyo dada, ni kwamba kiongozi, tupo kwenye yani dunia sema sana kwetu Afrika ndo inabadilika, vinakuja vitu vipya, teknolojia inabadilika, mazingira yanabadilika, watu, dini, imani zinabadilika. Kwa hiyo kinachosumbua sana hapa ni transformation. Vitu vingi tu, sio hata ambao wanaogopa kuoa, hata waliopo kwenye masuala ya ndoa imekuwa changamoto, kama alivyosema mtu mzungumzaji aliyepita. Sasa hivi ukipata mtoto akifika tu nanili anabidi aanze sijui hizo nursery school, vinahitajika pesa na vitu vingi. Kutoka hapo kuna lifestyle. Wanawake sasa hivi nao wanafanya biashara, wanafanya kazi, wana uchumi. Na sisi kwenye jamii zetu ndo bado kwamba hutaki kumwoa mwanamke aliye kuzidi pesa. Binafsi mimi nasemaga sio kweli, mimi naweza kuishi na mwanamke mwenye pesa. Ni vile tu mazingira yetu ya Kiafrika tumejengewa, ndo tunaenda kwenye kubadilika sasa. Ndio maana unaona kiongozi, makorokoro yako mengi, ndoa zinavunjika, watu wanaogopa kuoa, yani tuko kwenye transformation. Kwa hiyo haya mambo yapo, yatakuja, yatapita. Nadhani baada ya muda tutakuja kujipata. Maana hata nchi zetu hizi unaweza kuja, kwa mfano Tanzania, yani haijulikani sisi ni Waislamu, haijulikani sisi ni Wakristo, haijulikani sisi ni nchi ya kibepari, ya kijamaa, haijulikani. Mambo vurugu vurugu. Kwa hiyo yote yana reflect mpaka kwenye masuala ya nini, masuala ya mahusiano. Kwa hiyo nadhani dunia ikigrow na sisi labda tukijitambua zaidi na nini, ama itakuja kuwa sawa. Watu wengi wanaogopa kuoa, lakini kuna weekend moja nijaribu kupita, nilikuwa naenda kwenye harusi, kiongozi, bado ndoa zinafungwa sana. Mimi hapa nipo nina magrupu karibu manne matano ya kuchangia send off harusi na nini. Huku mtaani ndoa zinafungwa sana, labda sio kwa kiasi ambacho watu wanataka. Mambo yamekuwa yamebadilika, watu wanakuwa wanasaliti ndoa zao, ndio maana inaonekana kama iko hivyo, lakini ndoa bado zinafungwa sana. Sema tu ndo takwimu hazitoki, ndoa zinazofungwa zinatajwa, ndoa zinazovunjika na matukio ya kuvunjika ndoa, watu kupigana, kuumizana, kusalitiana, ndo vinapewa promo zaidi kuliko ndoa watu wanaenda kanisani. Ndoa zinafungwa sana.
Naomba ustop hapo, baadaye utaendelea. Kuna watu wamenyosha mikono hapa, tuwasikie sikie pia wengine. Nashukuru kwa mchango wako. Winnie Rose, naomba uchangie sasa. Winnie Rose Jeremiah, naomba uje unmute tusikie mchango wako, utuambie uko single, wanaume myeyusho vijana hawa. Winnie Rose, unanisikia?
Nakusikia Mr. Alphonse, sina uhakika na mtandao wangu na hisi na mimi unanisikia.
Tuambie hapa, tunakusikia vizuri, tuambie uko single, kwa nini kwanza majibu hapo, na kama unatafuta wako watu single mndani, tuweze kukuunganisha hapa, utupe sifa ni za nani unamtaka, na utuambie your personal experience huko ulipo mpaka sasa hivi, kwa nini hujaolewa? Winnie.
Okay. Asante sana Mr. Alphonse kwa hii nafasi. Na mimi sijakuwepo toka mwanzo, nilikuwa napata changamoto sana ya mtandao, kwa hiyo sijasikia wazungumzaji wengine, kwa kama nitarudia mtaniwia radhi, lakini kwa mtazamo wangu, kabla sija kujibu swali lako Mr. Alphonse na kuelezea experience yangu mimi binafsi, naweza nikasema swala la watu kuoa ama kuolewa kwa nyakati kama hizi za sasa hivi kiukweli imekuwa ni changamoto.
Wapo watu wengi wanaoa na wapo watu wengi wanatoka kwenye ndoa kama alivyosema mzungumzaji alopita Gaspar, lakini kwa asilimia kubwa, kwa mtazamo wangu, naona kama vijana wengi hawako sana interested na commitment ya ndoa. Wengi wanakuwa wanafanya tu mahusiano, labda unakuta anaishi na mtu, lakini ile kuwa kabisa committed kwamba mimi naoa ama mimi naolewa, wengi naona kama wamepoteza interest kwa mtazamo wangu mimi, kwa sababu ni mambo mengi sana ambayo yanachangia watu kuweza kuwa hivyo. Watu wengi wanakuwa motivated na vitu kutokana na watu wanakiongelea kwa ukubwa kwa namna gani. Kwa mara nyingi experience za ndoa sisi tunazipata kutokana na watu wanavyozungumza walioolewa. Kwa asilimia kubwa mimi nikisema labda nataka kuolewa kwa sababu kuna watu wameolewa, siwezi kuwa motivated na kuolewa kwa sababu asilimia zaidi ya 70 ambao mimi nakutana nao wengi wanalalamika. Mwingine anakuambia ninatamani nirudishe wakati nyuma nisiwe nimeolewa ama nisiwe nimeoa. Kwa hiyo na namna pia tunavyoona wanavyoishi hawa walioolewa ama waliooa, tunaona kabisa they are not happy, yani they are in marriage lakini they are like single. Kwa hiyo binafsi, yani ukisema uolewe ama uoe kwa sababu ya kuangalia mahusiano ya watu wengine, kiukweli kabisa unakuwa yani motivation ya kuingia huko inakuwa haipo kabisa. Tunaona watu wengi wanaishi kwenye ndoa, lakini huyu analala chumba chake, huyu analala chumba chake, hakuna mawasiliano katika hata mambo ya uchumi, mambo ya yanayohusu familia, yani kila mtu yuko kivyake vyake. Na hii yote ni kwa sababu pia watu wengi wanafanya ndoa kama swala la mkumbo. Fulani kaolewa, umri wangu umefika, wazazi wanasema niolewe, lakini yeye mwenyewe personally hajajijua ni mtu wa aina gani, anataka nini katika maisha, yuko tayari kuwa na mtu wa aina gani. Kwa hiyo tuna pressure fulani hivi, umemwona tu mkaka tall, handsome, hela sijui nini, so you get married. Kwa hiyo yani kwenye kuingia kwenye ndoa pia wengi tunaingia kwa makosa, yani kwa vitu ambavyo havitupasi sisi kuingia navyo kwenye ndoa, lakini ndivyo tunavyoingia navyo kwenye ndoa. So with that, yani ni moja kwa moja kwamba huwezi ukawa na ndoa ambayo ina matokeo ambayo ni chanya, kwa sababu kwa ndoa nyingi sana ambazo tunaziona watu wanapigana, wengine wanachinjana, wengine mtu yuko na mpenzi wake ama mume wake, lakini anamwombea mwenzake afe kwanza. So yani ni vitu vya ajabu ajabu, lakini
Okay, haya, ngoja twende taratibu. Wewe mwenyewe tuambie hapa, hujaolewa kwa sababu waoaji hawapo au kwa sababu wewe hujakomaa kwa ajili ya kuolewa, na hao maprofesa ambao umewahi kuwa nao hamna hata mmoja aliwahi kupropose? Pia uniambie hao wakaka walooa alafu bado wanakuja wanakutongoza wewe, unasemaje? Tuambie, tupeni kitu cha uhalisia, tuache yule. Wewe Winnie Rose Jeremiah, please share your personal story.
Mr. Alphonse, mimi sijaolewa na haimaanishi kwamba labda hakuna watu ambao wanakuja kutaka kunioa ama vipi. Hapana, watu ambao wanataka kuja kunioa wapo na si mmoja ama wawili, lakini kama nilivyosema, yani kila mtu ana malengo yake na kila mtu ana mtazamo wake na kitu gani anataka na mtu aina gani anataka. Kwa hiyo mimi
Hebu tusaidie kwanza. Kuna wadada huko ndani hawaja hata kuwa approach na mwanaume anataka kuoa. Wewe walipokuja wanataka walisemaje? Walileta pete wakapiga magoti, walifanyaje? Tupe angalau mfano mmoja wapo bila kumtaja jina, ili na wadada wengine wajue kwamba muoaji kumbe anakujaga hivi, walivaa suti, walileta kuku, walikupeleka Zanzibar, walikupeleka wapi? Tuambie approach ya mmoja wao.
Sawa. Kwa mfano huyo mmoja wao ambaye alikuja Mr. Alphonse, ni kama umeniweka kwenye kiti moto, sawa. Kwa mfano huyo mmoja ambaye alikuja, alikuwa anataka mahusiano na mimi na of course alikuwa very serious. Yani unajua kuna yule mtu ambaye anakuja unajua kabisa huyu anachokiongea anakimaanisha, na alikuwa anamaanisha upendo kabisa, yani hilo nilikuwa nafahamu. Lakini mimi binafsi
Hebu tuende taratibu, ngoja ngoja. Serious alikunja ndita kwenye serious alimaanisha nini? Hebu tusaidie hapo.
not serious, yani
Hapo akaishia wapi? Akaishia wapi na usiriasi wake? Tuambie hapa.
Mr. Alphonse, basi tuende taratibu na nifanya hadi naogopa.
Oho. Haya, tutaenda taratibu hapa.
Sawa, ndio.
Alikuja, yani tulikuwa sio kwamba ni mtu ambaye nilikuwa simfahamu, tulikuwa ni marafiki na alikuwa akipropose hilo swala kwa muda mrefu, yani like nataka kweli kukuoa na nini, nataka aende nyumbani, sijui afanye nini, vitu kama hivyo. Yani nikwambie kitu Mr. Alphonse, kwa sisi wanawake, kwa mfano kama mwanaume anamaanisha kukupenda, yani kwa asilimia zaidi ya 95 huwa tunajua kabisa kwamba huyu mtu anachokisema hiki anakimaanisha huyu tu, kuna kitu anakitafuta kwangu, lakini labda pengine hii ni njia ambayo anaitumia kwa ajili ya kunipata, tunaelewa. Ila tu huwa tunajifanyaga kichwa ngumu kuingia kwenye mahusiano ambayo unajua kabisa mtu akwambia nataka nikuoe, lakini unajua kabisa hakimaanishi hicho. So with that person he was a real person, yani mtu ambaye yani amesha hizo habari za girlfriend boyfriend ana tena muda nazo, ni mtu ambaye yuko tayari kuoa na alikuwa anataka kunioa. Lakini sasa mimi
Alikuwa na umri sawa na wakwako au alikuzidi, alikuwa chini ya umri wako?
hapana, amenizidi umri, amenizidi over 7 years.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo haikuwa kikwazo hiyo, si ndio?
Hapana, mimi kwangu haikuwa kikwazo, umri wala haikuwa kikwazo.
Kwa hiyo uliendelea kuwa naye karibu kwa muda gani? Kwa mwaka, miaka 5 au mpaka sasa mko naye karibu?
Sawa, wala hatukuwahi kuanzisha mahusiano kwa sababu mimi binafsi sikuwahi kuvutiwa naye, na sio tu kuvutiwa kwa like kama vile mtazamo, yani appearance, hapana. Sikuwahi kuvutiwa naye kwa sababu ana vitu ambavyo katika mtazamo wake ni vya tofauti kabisa na mimi ninavyotazama mambo yangu na maisha na kila kitu kwa ujumla. So niliona kwamba mimi pia nina zile, niseme nini, nina vitu vyangu ambavyo navipenda, nina vitu vyangu ambavyo natamani kuvifanya, lakini tulikuwa tukikinzana, yani unaona kabisa huyu mtazamo wake ni direction nyingine na mimi mtazamo wangu ni direction nyingine. Mimi nina ambition zangu tofauti kabisa.
Yeye alikuwa anataka nini? Inaweza kuwa bado yuko single, kuna watu wanamtafuta wa hivyo. Hebu tuambie, mmwagie sifa hapa. Na wadada wanatafuta wa hivyo, sio kampeperushia ndege wake bure. Tuambie yeye alitaka nini ili wadada au baadaye wakuombe namba uwape wakaungane huko, watakushukuru, si ndio? Alikuwa anataka nini?
Sasa Mr. Afro, kuna wakaka wengi hawajaoa, ukianza kutaka watu niweze kuwapa namba ya mtu mwingine huko, unawapeperusha na wengine hapo unawapeperushia.
Haya, sawa, tuambie alitaka nini yeye.
Alitaka ni yani ngoja nikwambie kitu. Mimi ninajijua kwamba napenda vitu gani katika maisha yangu na malengo yangu na mtazamo wangu, unaelewa? Lakini kadri nilivyokuwa nikiassociate na yeye, kutaka kujua character zake, kutaka kumwelewa huyo mtu, nilikuwa naona karibia yani kwa asilimia zaidi ya 70 vitu ambavyo mimi labda ninavipa umuhimu, vitu ambavyo mimi ninaviona ni vya maana, yeye havioni kama ni vya maana. So nikajua kabisa kwa asilimia kubwa, hata kama ukisema unaanzisha mahusiano na huyu mtu, maanake kama some of your dreams, kama sio most, unatakiwa uziache kwa sababu yeye hayupo kabisa kwenye huo mlengo. Kwa hiyo maanake atanifanya mimi nizike malengo yangu yote, nizike ambitions zangu kwa ajili ya kuwa na yeye. So mimi niliona sipo tayari kusacrifice kwa sababu ya hiyo. So I decided not to be with him.
Okay. Ehe, neno lako la mwisho unatuambia nini? Unawaambia nini wakaka, wadada wenzako?
Mimi neno ambalo nataka kuambia kwamba maisha, yani kuwa successful kwenye maisha ama kufurahia maisha yako, sio mpaka mtu uwe umeoa ama umeolewa. Kuoa ama kuolewa ni kipengele tu katika maisha. Kwa hiyo haimaanishi kwamba kama wewe hujampata mwenzako ama vipi, labda uanze kuforce mambo ama utake kumfurahisha mtu. Hapana, just know yourself, jua priority zako, kile unachokitaka, make yourself a better person. Huyo mwenzi wako kama mtakutana huko mbele ya safari, mtakutana. As for a moment uko single, just enjoy life. Huo ndio ushauri wangu, na tusikurupuke kuolewa na mtu kwa sababu tu labda ya umri wa pressure za nje. Hapana, yani olewa na mtu unapokuwa uko tayari, wewe umeamua na unaona kabisa you are compatible. Hamwezi mkaa compatible asilimia zote, lakini kuna namna kwamba wewe anaweza akaacha asilimia zake 5 na wewe 5, mkakutana somewhere hapo katikati, maisha yenu yakaenda. Hautakutana na malaika kwamba kila kitu akufurahishe, no, lakini angalia kwa asilimia kubwa, are you happy? Hata kwenye girlfriend and boyfriend, kwa sababu unakuta mtu kwenye boyfriend and girlfriend are not happy, lakini unategemea kwamba tukioana na huyu mtu maybe I'm gonna be happy, labda atabadilika ama vipi. Just prioritize your happiness. Hicho tu ndo nataka kusema, Mr. Alphonse.
Okay, Winnie, nashukuru. Jonaisi, nimekutumia message hapo, uwe upande juu hapo ushare your personal experience. Umekutana na wa baba nao vijana wengine wanataka wakuoe. Rosemary Kisanga pia nimekutumia upande, wewe ulisema ndoa ngumu na umekuwa kwenye ndoa, utuambie ugumu ni nini ili ambao hawajaingia waelewe. Tusaidie hapa tuchambue mbichi na mbivu ni zipi. Jonaisi nimekutumia upande, alafu pia Bwana Kasimu Karim, si umesha kuipata hiyo microphone? Maana uko unatafuta microphone. Ngoja nikujaribu ku unmute. Bwana Kasimu, naomba uje unmute uzungumze. Kama bado basi nitaenda kwa huyu mtu mwingine anajiita invisible, sijui ni nani. Bwana Karim.
Hello.
Yes, haya tunakusikia. Tuambie umeoa.
Okay.
Tuanzie hapo kwanza. Umeoa?
Nimeoa na ndiyo nimeoa.
Una wake wawili mmoja?
Nina mke mmoja na watoto wawili wote wa kiume.
Okay, hongera bwana. Hey, naona mnafanya kazi matimaka hizo. Haya, tuambie your personal experience.
Asante sana.
Tusaidie kwa nini vijana wanaogopa na nini, na wewe ulikuwa unaogopa labda alafu ikawaje? Share your personal experience tafadhali.
Kwa kweli mimi binafsi sijawahi kuogopa kuoa kwa sababu najua changamoto zipo ndani ya ndoa na nje ya ndoa, na huwezi ukakwepa changamoto, labda ufe tu katika hii dunia, kwa sababu kila tunachokifesi lazima kiwe na changamoto. Na ndiyo ndoa zipo ngumu, zipo ambazo hata unaenjoy, kwa hiyo maisha yanaenda hivyo. Lakini kwa uzoefu wangu, vijana wengi ukiwauliza kwa nini hawaoi, ndio hicho hicho tu wanasema maisha magumu. Lakini ukijiuliza, kijana mmoja anakuwa na wanawake wengine wanahonga mpaka watu wazima. Sasa jiulize, kama kila siku anakula yeye peke yake labda 10,000 kwa siku, kwa sababu anakula asubuhi, mchana na jioni, lakini pia ana mtu mwingine anayemhudumia, wengine wana wawili watatu. Sasa ukipiga bajeti, mtu akikaa akatulia chini, hiyo inatosha kula yeye na pengine na mke hata na mtoto au hata na watoto. Kwa hiyo ni ile tu kuwa na ile tu mindset zile za kizamani kwamba ndoa ni ngumu, yaani hizi za kusikia tu kwa watu ndoa ni ngumu. Na niwaambie kitu kimoja, naam.
Tusaidie, kabla wewe hujaingia, mindset yako ilikuwaje kuhusu ndoa kabla hujaingia, na ulivyoingia sasa ni kitu gani unaona kifaidi zaidi? Ni ile ni nini hiyo kupata kuzaa watoto? Ni kitu gani hasa unaona labda ulichelewa kukipata kwa kuchelewa kuoa?
Ni kweli kabla kwanza sikuingia kwenye ndoa, mimi sikuwahi kuwa na mindset ya kuwa kwamba ndoa ni ngumu, japo nilikuwa nasikia watu wengi wakisema ndoa ni ngumu, lakini mimi nilisema nitapambana, nitaenda hivyo kwenye ndoa nikiwa najua kuna ugumu, lakini pia kuna uwepesi wake. Na ndoa tunapewa cheti kwanza, alafu ndo unaenda kukutana na mitihani. Kwa hiyo huo ndio ugumu ambao unakuja, lakini pia kipindi bado sijaoa nilikuwa naingia huku na mimi kuna baadhi ya vitu nilikuwa na hofu, lakini hapana, nikawa nasema bwana, nitaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwanza anipe mwenza sahihi, alafu mtu ambaye ana future, ambaye hataangalia vitu vidogo vidogo.
Kitu gani ulikuwa una hofu? Gani ulikuwa una hofu wewe?
Yani nilikuwa na hofu kukutana na mtu ambaye sio sahihi.
Okay.
Ehe, kwa sababu kuna watu wengine unaongea naye wana fake, yani mtu haiko realistic. Na unakumbuka niwape experience moja, mimi nilishai kuoa nikakaa na mke kwenye ndoa, yani kwenye ndoa nimekaa miezi 3, baadaye tukashindwana, kila mtu akala vyake.
Nini kilisababisha nini mkashindwana? Tusaidie hapo.
Hapo kwa kweli yani ni mimi nilioa kwanza kwenye uchumba, maisha ilikuwa ni matamu sana mpaka ukawa najiuliza hivi nimechelewa wapi, lakini kwa kweli nilivyoingia kwenye ndoa, siku ya kwanza tu kwanza tumefunga ndoa, nilianza kuona mabadiliko.
Mlikuwa mnazozana
Yule mwenzangu kuna vitu ambavyo tulikubaliana.
kama nini? Tuambie basi, mshaachana bwana, swaga mambo hapa waziwazi. Tuambie watu waelewe. Alikunyima pesa, afanya, tuambie.
Kwa mfano mimi nilitoa mahari, tukakubaliana katika ile mahari kuna baadhi ya vyombo yeye atanunua. Sasa nimekuja kufika hiyo ndoa, tumefunga ndoa, hiyo vyombo havipo. Sasa ni sikuongea, asubuhi imefika, nikadamka, nikaenda Manzese pale nikafanya shopping, nikarudi. Baada ya siku 2 huyo huyo akanambia tena anadaiwa 300,000 na dada yake. Sasa nikamwambia kama mimi nigharamikia kila kitu, ni mpaka kwenu sisi hatujala, tumekuja kuoa tu kwa sababu sherehe ilikuwa kwetu.
Hatujala na mahari nimekupa na mpaka na bibi zako na ndugu wengine niliotumia nauli na kila kitu niligharamikia mimi, hizo deni tena zinatoka wapi? Nikamwambia mimi sitolipa kitu ambacho sikielewi. Sawa eh? Akaanza kuniambia oh, mapenzi hamna sio na nini. Sasa mwisho wa siku pia nikaja kugundua kumbe huyo mwanamke pia ana mahusiano na mwanamume mwingine, na nikaanza kukuta baadhi ya message ambazo mbaya kabisa. Yani ukiangalia ile message unaweza ukapata hasira za kuwa mtu, lakini ni kwa sababu nilipata mindset ya kutosha, yani nilipata mafunzo ya kutosha, nikawa najitahidi kuvumilia na kuepuka ile kuepuka.
Okay, twende taratibu hapo. Ina maana hukufanya upelelezi wako sawa sawa kabla hujamuoa, si ndio maana yake? Kwa sababu kama alikuwa na mahusiano huko nje alikuwepo, si ndio?
Mr. Alphonse, ni ndio, lakini Mr. Chilato, ndio maana nilisema awali, ndoa unapewa kwanza vyeti alafu ndo unakutana na mitihani, na ndoa huwa
Sawa ndo, yeah, sawa ndo, unajua tuko hapa tunawasaidia wale ambao hawajaingia, kwa sababu kuna mahala wewe uliteleza, uliamini anachokwambia, kumbe mdada wa watu alikuwa anakudanganya.
mimi niwaambie ni sahihi.
Kwa hiyo ndio hicho nataka watu wajifunze kwamba sawa unavyotembea sehemu ya utelezi, unakuwa unatembea ukikea, si ndio?
Ni kweli muda wote unadondoka.
Okay. Kwa hiyo ikakuchukua muda gani kuja kupata huyo wa pili ulioa sasa?
Kwa kweli mimi sikuchukua muda mrefu, lakini hapo mpaka tunaachana kwamba mimi kwanza alikuwa hapendi biashara yangu ninayoifanya. Nikiwa nafanya hivi ananipiga madongo. Sasa nikawa nafikiria huyu nimemuoa juzi tu, mimi nimetoka na maisha yangu na ndoto zangu ambazo naziona. Kwa hiyo nikiendelea kumsikiliza huyu na kukumbatia anachotaka atanifelisha. Kwa hiyo nikamwambia mimi nilivyochagua maisha yangu ni haya, either ufuate ninachokifanya au uache usubiri kama upewe hela za matumizi au na nini. Yaani wewe uniache mimi na mambo yangu. Huwezi mimi nimekuoa, yaani siwezi nikaacha shughuli zangu kwa sababu eti tu nakupenda wewe na nikusikilize unachokifanya. Nikamwambia hapana.
Oa au wewe mlioana bwana, au dini ya Kiislamu oa?
Tulioana, lakini mimi nilioa.
Eh? Kwa hiyo anafuata amri zako, si ndio?
Lazima afuate kwa sababu mke lazima asikilize ninachosema mimi, japo sio command, yani ni maelewano.
Okay. Hebu mwisho tuna watu wengi kwenye line hapa. Hebu fanya summary alafu niwaite wengine hapa watusaidie wenye uzoefu pia.
Kwa hiyo imekuja kufikia mtu unafumania message, anaenda nyumbani, anarudi saa 4 usiku, anarudi, unamfungulia hata asemi alikuwa wapi. Kwa hiyo baadaye nikatengeneza tu mazingira, yani alikuja akaondoka mwenyewe. Kwa hiyo alichukua vitu vyote vya ndani. Yani mimi natoka ofisini, nimetoka hapo Tani House ofisini hapo, nimefika nyumbani majira kama ya saa 1:20, yani kila kitu. Yani wale watu walijua tunahama. Kwa hiyo nikasema alhamdulillah, afadhali ameondoka, kwa sababu sikumfukuza mimi, kaondoka yeye. Ikakaa miezi miwili ndo nikawapa ndugu zangu, na hapo hapo nikampa talaka. Yani sikutaka arudi kwa sababu nimeishi naye, nimeona matatizo yake, na nilisema kwa kweli huu ni mtihani Mwenyezi Mungu amenipa. Kwa hiyo nikavumilia, nikawa na subira, lakini mwisho wa siku akaondoka. Na akanambia siwezi kupata mke.
Ilikuchukua muda gani kuja kuoa huyo mwingine?
Sijakaa hata mwaka ukufika, kwa sababu lengo la kuoa ilikuwa naoa niwe na mke. Sasa huyo kashaondoka, lazima nioe, siwezi kuogopa eti nitapata mtihani kama huo. Nikasema hapana, maisha hayafanani.
Okay. Basi sawa, naomba ni
Kwa hiyo mimi haikuchukua, naomba nimalizie ili wajifunze.
ndio.
Kwa hiyo mimi sikukaa na yale mawazo kwamba eti ngoje kwanza nateseka na nini. Huyu tushashindwana, hata ufanyeje hawezi tukaendana naye. Kwa hiyo ameshaondoka na mimi nikaondoka, nikamwambia nakutakia maisha mema, ukaolewa huko. Nikafuta kila kitu, nikakata kila kitu toka 2018 mwezi wa 12 tarehe 5 mpaka leo. Sina chochote ninachofahamu cha kwake, yani nilikata kila kitu cha kwake. Baada ya hapo nikaoa, na nilivyokuja naoa huu mke wa pili ambaye niko naye sasa hivi, nilioa nikiwa na godoro tu, yani na godoro, sina vyombo viwili vitatu, hata jiko la gesi lilikuwa sina, kwa sababu vyombo vilikuwa vishaondoka vyote, nilikuwa bado najipanga na maisha. Lakini na yeye nilimwambia, ndugu yangu, mimi maisha yangu ni haya, nilikuwa na 1 2 3 vishaondoka. Kwa hiyo kama utakubali tuanzishe maisha sote, uniambie. Kama hutokubali unipishe nitafute ambaye ataridhia maisha yangu nilionayo. Lakini mimi sio mtu wa kufa maskini na wala sio kuteseka, na mimi sio mtu wa kulelewa. Mimi ninapambana, nitafanya kazi, nitaoa.
Ehe, kwa hiyo umeoa ukiwa na godoro tu, si ndio?
Kwa hiyo ndio hivyo. Na godoro tu, tena tunalala chini, lakini bahati nzuri tulikuwa na kitanda. Baada ya mwanzo tulikuwa tunalala chini, baadaye ndo nikafuata kitanda sasa.
Aise.
Ndo maisha ikaanza kidogo kidogo. Nikamwambia usiangalie nini nilicho nacho leo, lakini Hebu angalia fikra zangu na waza wapi. Nikamwambia ndoto zangu 1 2 3. Kwa hiyo kama utaridhika twende, hamna kaa pembeni, wewe tafuta walio na kila kitu. Mimi nitafuta ambaye tunaweza tukaanzisha naye maisha.
Kwa mwaka wangapi sasa uko kwenye ndoa?
Niko kwenye ndoa sasa hivi toka 2019 almost ni mwaka sijajua ni ngapi. 2019 mpaka sasa hizi si miaka almost 5.
Okay, una mpango wa kuongeza mke wa pili? Maana Waislamu sina ruhusu hiyo.
Ah, bado. Ila vijana wenzangu na wasi wapambane, wafanye kazi, wanatuangusha si wanaume eti ujipange, unajipanga kwa kipi bwana?
Ngoja
Watu waoe, wafesi majukumu, wasitegemee mtu aje amsaidie.
ngoja basi. Ina maana uchumi ukiongezeka unaongeza wa pili, si ndio?
Mi bado sijapanga. Nikiamua kuongeza kwa sababu sheria dini yangu ya Kiislamu inaniruhusu, lakini mimi bado mwenyewe sijaamua.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi huyu mmoja anakutosheleza, si ndio?
Huu mmoja ananitosheleza, kwa hiyo tunajua maisha.
Okay, basi sawa, asante Bwana Karimu. Labda baadaye nafasi ikiruhusu nitakupa tena nafasi. Asante sana. Na pole kwa mahangaiko ya kutokuona microphone.
Nashukuru sana Mr. Chilato.
Ya, naomba niende kwa Rosemary Kisanga. Umesema ndoa ngumu. Sasa Rosemary, naomba ujiunmute utueleze kwa nini unasema ndoa ngumu, Rosemary. Baada ya hapo nitakuja kwako Jonas. Rosemary, naomba ujiunmute uzungumze, weka tu on microphone yako. Rosemary, kama unanisikia. Haya, Jonas, kama uko tayari kuzungumza, Jonas tusaidie kwenye hii topic. Jonas. Ni mimi ndo sisikiki, hao nao waita ndo wanisikii. Jonas, nakuona hapa juu. Ni swala tu la kuweka microphone yako on na kuzungumza, tunakusikiliza. Either Jonas au Rosemary, either of you. Yoyote ambaye anaweza kuzungumza. Sasa naona hawarespondi. Naomba nije kwako Fadhili Karoli. Fadhili Karoli, tuambie uko wapi, umeoa, hujaoa, unatafuta? Fadhili Karoli, ndio.
Asante kiongozi.
Karibu. Yeah.
Napenda nichangie kidogo kwenye hii topic. Mimi sijaoa bado, niko Moshi.
Kwa nini hujaoa?
Nadhani kwenye sababu ambazo nataka niongelee, miongoni mwa hizo sababu na ndo zinanifanya mpaka sasa hivi nisiweze kuwa nimeoa, na vijana wengine watakuwa na vijana wengine watakuwa humu.
Tuambie, tunasikiliza. Tuambie.
Kwanza ni utofauti wa maisha ya sasa hivi na ukilinganisha na maisha ya kule nyuma, yaani maisha ambayo wameishi
Miaka mingapi bwana Fadhili, una miaka mingapi wewe?
Sasa hivi na miaka 29.
Sasa unasema kule nyuma wakati una miaka 29 kule nyuma ulikuwepo, si ulikuwa haupo? Ya nyuma unayajuliaje na ukuwepo? Au ndo zile unaambiwa tu kulikuwaga hivi, tunanunua shilingi 5, unasafiri na senti 5. Hayo ya nyuma tuyaache, tuambie tu ya sasa.
Ndiyo kiongozi,
Ya nyuma tuyaache maana ukuwepo. Tutakuwa tunasimuliwa, si ndio?
ndio. Ndio. Sasa mimi nadhani kwenye baadhi ya vitu kwa sasa hivi ambavyo vinakwamisha vijana wengi kutooa, kwanza ni ile expectation kubwa, yaani ukiangalia maisha ya kisasa na huko nyuma, sasa hivi vijana wengi tunakuwa na expectation ya kuwa na vitu vingi, mara niwe na gari, mara niwe na nini. Kwa hiyo vitu vizuri vizuri tunavipenda. Ukiangalia ni tofauti na kule nyuma, mtu alikuwa anajenga tu nyumba ya matope basi anavuta mke, maisha yanaendelea. Lakini kitu kingine ambacho kinakwamisha ni fear ya majukumu. Maanake vijana wengi tunapenda usasa, yani muda mwingi tukae tukiwa vijana, hatutaki kuzeeka. Kwa unajikuta ile kwamba mtu analea mtoto, anamkojolea, anafanya nini na vitu vya namna hiyo, au anahudumia familia, analea mtoto, anahudumia mke. Kwa vijana wengi hicho kitu hawapendi, wanapenda wakae wakiwa vijana, anachopata atumie yeye, hivyo maisha yaendelee.
Wewe binafsi upendi au unawasemea wengine? Mimi nataka wewe hasa ndo niambie. Upendi kukojolewa na watoto? Unapenda uwe na gari na nyumba ndo utafute mke? Tuambie ya kwako, acha ya wengine. Ya kwako wewe Bwana Fadhili Karoli. Una miaka 29 sasa.
Mimi nilioa nikiwa na miaka 27, nilioa nikiwa na miaka 27.
Ndio nadhani
Nilikuwa nakaa chumba cha kupanga, chumba cha tena nyumba ya vyumba 6. Nimeoa, yani hapo ndo jiko, ndo chumba, ndo kila kitu hapo hapo. Wewe unasema unasubiri ije gari, ije nyumba, ije iPhone 15. Bwana Kaloli, tuambie ya kwako wewe, acha ya wengine. Wewe hapo.
Mimi kiongozi, mimi kitu ambacho kinanikwamisha, kuna baadhi ya malengo bado nimeyaweka yakikamilika tu soon naoa mimi.
Kama nini? Kama nini? Malengo yako hayo.
Hiyo ni siri kiongozi.
Sasa ni sisi unatafuta watu wako ndani bwana wanakusikiliza. Sasa ni siri gani? He, Mungu wangu. Sasa hutaki watu wanaosikiliza hapa. Forever kuna watu warembo au hujawataka wewe au watu wa Forever?
Yes kiongozi, wapo ndio.
Sasa mwaga sera hapa, watu wanaweza wakakomba namba huko. Wewe namna gani bwana? Au tayari unaye mtu ambaye umeshajicommit naye huko Moshi?
Ndio. Bado kiongozi.
Sasa mwaga sera hapo watu wasikie. Mungu wangu.
Mimi nilisema kwanza kiongozi kwamba mimi kabla sijaoa kwanza lazima nihakikishe kwamba mimi familia yangu inafika kwenye hali nzuri ambayo mimi naipenda.
Kwani wazazi wako hawapo?
Yaani wapo, yani kwamba mimi
Sasa ni ngoja basi. Kama wazazi wako wapo, si ni jukumu lake huyo baba yako na mama yako kutengeneza maisha yao. Wewe yanakuhusu nini maisha ya mzazi wako? Wewe una maisha yako na mji wako. Sasa unaacha kujenga kwako unaenda kujenga kwa baba na mama, au ndo Wachaga mko hivyo?
Kiongozi, mimi sio Mchaga.
Sasa inakuwaje badala baba, hebu niambie wewe hapa, sawa? Ungekuwa mtu mzima una familia, umezaa watoto wako na nini, baadaye kuhangaika utengeneze maisha sawa sawa, unasubiri watoto ndo waje wakutengenezee.
Ndio.
Ndicho unachofanya wewe sasa. Kwamba wewe huyu badala ya kutafuta maisha yako, unaenda unamtengenezea baba yako maisha yake. Labda alifanyaga uhuni uhuni tu huko na nini, maisha yako hivi, siacha moto moto mwakie sasa. Sasa wewe unaacha kufanya maisha yako, unaenda kuishi maisha ya watu wengine. Kwani wewe ulichagua mzazi? Yesu ndo kakuleta duniani hapa.
Ndio kiongozi.
Hata usipomsaidia yeye, kwanza ndo ni jukumu lake kuhakikisha na kutengenezea mazingira wewe ya kuja kujitegemea yeye. Sio wewe uje ATM yako nampelekea na nini.
Ndio.
Nadhani that is very wrong. Mimi ni mzazi bwana. Mimi watoto wangu nishawaambia mimi sitaki chochote toka kwao. Labda wanipe tu, wamefurahi kunipa. I don't expect anything from them. Ni jukumu langu mimi kutengeneza maisha yangu. Sasa nyie wengine hapa mnasema watoto uzae ndo waje wakutunze, wakujengee nyumba. Hiyo ni mbaya sana. Mnawafanya watoto wanakuwa kama watumwa fulani hivi. That is very wrong. Kwa hiyo bwana, hiyo mimi kwa mtizamo wangu naona haiko sawa. Lakini kama unaiona iko sawa, utakuwa unamuumiza huyu mwenzako ambaye utakutana naye. Maana utakuwa unachota hapo unaenda kupeleka kwenu. Kwa hiyo na yeye anachota anapeleka kwao. Sasa nyumba yenu mtajenga saa ngapi? Bwana Kaloli, hebu niambie mtajenga saa ngapi? Kwa wazazi wamekupa majukumu bwana, kabla hujaoa lazima kwetu ufanye 1 2 3.
Hamna
Haya, sawa bwana.
hamna kiongozi.
Ndio maana
Hapa ninachojaribu kukiongea ni kwamba ili kuepusha hilo kwamba mimi nimesema kwamba nitakapokuwa nimekuwa na familia yangu, yani iwe ni familia yangu pamoja na mke wangu, yani
ambayo ni lini sasa? Wewe una miaka 29, utaishi miaka mingapi wewe Kaloli bwana? Una mkataba na Mungu?
hapana,
Sasa utafika huko, unaweza usifike, unapanda angolika inatumbukia mto wami. That's the end of your life.
ni kweli,
Kama unataka kuoa oa sasa. Si unakula matimaka wewe?
ndio.
Hatua mtoto sasa hivi anatoka anadunda, anakula makisi na nini. Sasa unasubiri uanze kulegea legea. Nguvu zenyewe za kiume hizi vijana wengi siku hizi nako mlegezo. Hebu niambie. Wewe unasubiria hiyo Bwana Kaloli? Hebu utafakari sawa sawa hapo.
Hapana,
Utafakari sawa sawa. Anyway, nashukuru mpaka hapo. Ngoja niende kwa wengine hapa. Kama bado muda utaruhusu utarudi kwako. Sawa Bwana Kaloli?
asante.
Haya, nakuja kwako Jonais, kama uko kwenye nafasi ya kuzungumza naomba tusaidie Jonais. Halo Jonais, naomba Uweke microphone yako on, Jonice. Haya, Jonice bado naye hapatikani. Haya, nakuja Rosemary, kama unanisikia, nimekuwekeni kama co-host, kwa hiyo unajiunmute wenyewe. Rosemary, tuambie, ulisema ndoa ngumu. Rosemary naye yuko kimya. Sasa shughuli hapa. Sasa kwa sababu ya muda, nisingependa tuchukue muda mrefu sana. Nadhani mmewasikia watu tofauti tofauti hapa, na naangalia hapa nani mwingine mpya sioni. Jonice kapotea. Mimi labda tu nikupeni ushauri. Hizi topic tutaendelea nazo. Naona ni topic iko moto moto kweli kweli. Kama kuna mwingine huku chini anataka kuzungumza ambaye hajazungumza, naomba unyoshe mkono, nitakupa hiyo nafasi. Lakini nitaka niwasaidie kitu hapa kwa sababu ya muda, saa 2 sasa na dakika 7 kwa muda wa saa yangu hapa. Wenzangu mimi ambaye tuko kwenye room hapa, nadhani mmenisikia nilivyokuwa nazungumza kuhusu huyu bwana Karoli, kwamba ni jukumu la kutengeneza maisha yako wewe, tengeneza familia yako. Hawa wazazi walikuwa na maisha yao, ni jukumu lao kutengeneza maisha yao, sio wewe uhangaike na wazazi. Sasa utaniambia sisi mila yetu na nini na nini na nini nini, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado kuna watu wengi hii issue inawasumbua sana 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 sana. Kwa hiyo labda kukusaidieni, tunaishi mara moja tu, tunaishi mara moja hapa. Kwa hiyo hakikisha wewe huyu unayenisikiliza hapa, kama unaona kuolewa ni kitu sawa sawa, basi olewa. Olewa, na kama kuna vitu unaona viko sawa, badilisha, unaweza kubadilisha. Okay? Kama unaweza kubadilisha. Lakini kama kuna vitu havibadiliki, unavikubali kama vilivyo, you just change your mindset. Unakuwa na mtizamo wa tofauti, alafu mnasonga. Kwa hiyo ni vizuri pia hayo tukaelewa. Kama kuna vitu you can change ambavyo una uwezo navyo, change. Na kama huwezi kuchange hivyo ambavyo una uwezo navyo, you just una accept, mnakubali kutokubaliana, alafu maisha yanaendelea. Kwa hiyo vitu vingine ambavyo probably ningependa muweze kuzingatia ni kwamba yes, hold on. Nilichokuwa nakisema hapa ni kwamba haya maisha haya, nyewe mnaonisikiliza hapa, sio kila mtu ana deserve kuwa na wewe. Sio kila mtu ana deserve kuwa na wewe. Naomba raise the bar. Raise the bar kabisa kabisa. Raise the bar. Work on yourself ili uwe more valuable. Uzidi kupendeza kadri unavyoweza. Vinginevyo usipofanya hivyo watu watakufanya doormat. Anakuja huyo anapita, nimesikiliza kwenye chat huko watu wanasema kuna watu wana pretend, kuna wadada wana pretend, vijana wana pretend. Kwa hiyo ni vizuri sana uka raise the bar ili uweze kujua kwamba wewe ni wa thamani, ili hivyo vitu vingine vyote visije vikakufika. Na sio hivyo tu pia, si vitu vyote utaelewa. Huyu kaniacha, kwa nini hajanipenda, kwa nini hajanifanyaje? Sio kila kitu utapata majibu yake. Maana wakati mwingine mnapoteza muda, kwa nini kaniacha, kwa nini huyu anaolewa mimi sijaolewa, you do all those stuff. Sio vitu vyote utaelewa maana yake, mpaka tutakutia kaburini bila kuelewa ni kwa nini yule jamaa alikuacha, kwa nini alikuja kakuvalisha pete, kakufanya vile, kakufanya vile, baadaye akaishia. You don't need to understand all those stuff. Kuna vitu vingine ukijisikiliza tu wewe mwenyewe you can know kwamba hapa no, I think this is not, hii kitu haiko sawa sawa. Kwa ni vizuri pia hayo mambo ukayajua vizuri sana. Otherwise utaanza kusema hawa watu inakuwaje, hawa watu inakuwaje. Kitu kingine of course, naomba pia uelewe kwamba unapokuwa una hawa watu ambao mnakutana nao huko, si watu wote ni wa kweli. Kuna watu wanasema uongo, uongo ndo chakula chao, it is their breakfast. Kwa ni jukumu lako wewe kuanza kuona ni nani ambaye ana kudeserve wewe. Ni watu wachache sana wako royal, very few. Ikatokea ukampata, tunzo uliko nacho. Kuna baadhi ya watu Mungu analeta kitu, hujamtafuta mwanaume, hujamtafuta mwanamke, katokea tu. Mnakutana. Sasa Thamini hicho basi, kifanyie kazi, fanya mnavyoweza hayo mahusiano yenu ya last. Sasa kama ndo yale mazoea, naingia tunatoka, tunaingia tunatoka, utasubiri sana. Kwa hiyo naomba usiwe mama Teresa wala usiwe baba Teresa. Kuna watu wanajifanyaga ubaba Teresa, umama Teresa. Unajaribu kumplease kila mtu. Umeenda mahala umemshika mwanaume anachiti. Unajua tumesha date naye kwa muda mrefu, si tumetoka naye wapi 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 wapi. Hiyo ni red flag umepata. And then unasema basi ngoja, unajua tumeshaanza kujenga, ana gari, si ana vitu gani, ana vitu gani. Mungu wangu. Mbona utapata tabu sana? Utapata tabu sana. Kwa ni vizuri sana pia usiwe mjinga mjinga fulani wa kutumiwa kabisa kabisa. Naomba hayo mambo uyakumbuke. Naomba hayo mambo uyakumbuke. Hamna kitu kinatokea bure. Naweza katokea mambo mabaya sana, umekutana dada amekumistreat, mkaka amemistreat, ukadhani na wengine wote ni hivyo hivyo. No. Naomba uvute subira. Hayo yaliyokutokea Mungu alikuwa anakutesti, anakuandalia kitu kizuri kinakuja. Wale ambao huwa mnanisikia mara kwa mara hapa nasema sometimes you have to kiss a lot of frogs before you find a prince. Utakutana na wanaume mazagazaga kibao, baadaye anakuja anatokea huyu hapa. Utakutana na wadada wazagazaga kibao, baadaye anatokea huyu hapa. Sasa utajuaje huyu ananidanganya, huyu ni mkweli? Jisikilize ndani. Una kichwa chako, una moyo wako, alafu una tumbo lako. Tumbo kule huwa nalo linatuambia ukweli. Kuna mahala unaenda unakuwa unaona kama uko maji ya mtungini. Bahati mbaya wengine hata mjui mtungi unafananaje. Wa zamani tuliozaliwa tulikuwa hatuna friji, tulikuwa na mitungi. Maji ya mtungini yakuwa ni ya baridi wakati mwingine kuliko hata ya kwenye friji. Kwa hiyo naomba sana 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 usijutie chochote kwenye maisha yako. Whether ulipita relationship mbaya, si walikufanyaje walikufanyaje, no, no, no. Just shukuru Mungu kama ambavyo tunajifuta, tunaanguka barabarani, unajifuta unaendelea safari. Do the same thing. Usiweke kinyongo. Alikunyang'anya kila alichokunyang'anya, kama ambavyo alizungumza Bwana Karimu hapa, mdada kaja sio na madeni huko, alafu bado akachukua vitu ndani kapeleka wapi? Na mlango huu ukiziba mwingine Mungu anafungua na anakufungulia mzuri zaidi. Kwa hiyo naomba hiyo pia muweze kuijua. Na kingine of course ambacho ningependa niwakumbusheni, naomba usijidharau hata siku moja. Kila siku kicha, try to be the best version of yourself. Mwanaume atafutwi, mwanamke atafutwi. When the time is right, huyo mtu atatoka, atatokea. Sasa bahati mbaya kila mtu ana interpretation ya mwanaume, wanaume wa kufikirika. Mnatafuta the perfect woman, mnatafuta the perfect man. Hey, labda mkamtafute Yesu, labda na Mtume Muhammad. Hawa duniani hapa, wewe mwenyewe you are not perfect. Huyo mwanaume hatakuwa perfect. Mama yako mzazi hayuko perfect, baba yako mzazi hayuko perfect. Sasa unatafuta perfect wapi? Wapi? Dunia hii kuna viumbe wanaishi Mars, ukatafute Mars. Kwa hiyo naomba pia uelewe kwamba when the time is right, Mwenyezi Mungu ataachia voti yake, atakuja huyo unayemtaka. Atakuja huyo unayemtaka. Na siku zote tunasema ukitembea na mwizi na wewe unajikuta unakuwa mwizi. Tujaribu kuifanyia kazi hiyo, na sio hivyo tu pia. Si watu wote wanajali what we are going through. Naomba muelewe hapa, most of people that don't even care about you. Tunaelewana? Lakini ika happen ukakuta kuna mtu ana care about you. Naomba uielewe hiyo pia. Naomba pia uielewe hiyo. Si watu wote they will take care of you. Si watu wote wanataka ufanikiwe. Si wote. Wengine wanataka kukutumikia, kukutumikisha, just to use you. Anataka sexy, anataka hiki, sawa, mna enjoy wote, akubaki. So wadada mnasemaga haya nimempa. Si ni karanga mnagawa na nini? Lakini naomba uelewe tu kwamba somewhere kuna mtu ambaye Mungu alitaka muwe pamoja. Yupo. Tena anakuja in a very simple way, simple way. Kwa hiyo naomba sana pia mwajue hayo, kwa sababu si watu wote they know or they feel what you are going through.
Wadada mnapokuwa kwenye period zenu, si wanaume hatuelewi how does it look like. Mkisema si unajisikia vibaya, si unafanyaje? Wamama mkibeba ujauzito si mnatapika na nini? Hamna mtu anaelewa, wanaume hawaelewi. Lakini kuna ambao wachache they can understand that. Unachukua ile likizo ya kujifungua naye anachukua likizo, kuna wa hivyo. Kuna wengine they don't care, ndo mbuzi anakata kamba. Na wengi ndo huwa wanakata kamba wakati wa mama mmebeba ujauzito. Ndo jamaa anaanza mchepuko huko na nini, huwa anakuja umemnunia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naomba pia ujue si wote wanaokuchekea, hata kama mnashare kitanda naye. Mazoea wadada, mna mazoea, unajua tumetoka naye mbali, we have been good friends, we have this and this and this and this and this. Sio kila mtu ni wa kwako. Hata majani baada ya muda yanatoka kwenye mti yanadondoka, matunda yanadondoka. Hata kina Yuda walimkataa Yesu. Sembuse wewe, the time will come utaachwa tu. Sasa sijasema watu wote ni wa kuacha, no. Naomba uwe flexible in case it happen, maana mnafanya mahusiano na watu kana kwamba yani mmefika hata gerezani mtu labda wale waliofungwa kimaisha. Gerezani watu wanafungwa miaka 9, miaka 10, anajua ni lini atatoka, labda kama utokee msamaha wa rais, otherwise anakuwa anajua atatokaje. Kwa hiyo na wewe pia ni vizuri ukayajua hayo mambo kwamba sometimes vitu vinaweza visiende the way you want it, so be ready for that. Lakini kuna watu hawa waliotuzunguka au mashosti, husband, mke wako na nini, kuna vitu chungu nzima huko ambavyo wanavizungumza nje ya wewe, na wewe unaweza kuwa hata huna habari what this guy is talking about. Unakuta mawifi wanakusema, mashemeji wanakusema, habari wamezipataje? Ana kigodoro tu, sio ana kibamia, sio ana kitu gani, story story nyingi nyingi. Wanajuaje hivyo vitu vyote hivyo? Ila tujue hizo, kuna kila kitu kina season, eh? Maisha hayatakuwa kila siku ni furaha tu ni furaha. No, kuna siku mvua itakunyesheni. Sasa be ready for that. Sawa? Ili upande mlima, si ndio unakuwa bondeni alafu unapanda. Kisha panda mlima unateremka. Ndivyo maisha yalivyo. So kuna good days, kuna bad days. Be ready for that. Be ready for that. Maana nyewe wa kizazi kipya mnadhani vitu vyote una program kama unavyofanya kwenye ATM, tata tata, una swap, una scroll up and down. Relationship haiko vile. Iko very flexible. Saizi mko warembo, wadada warembo, mguu pia pia. Baadaye vyote vitayeyuka, alafu utajikuta ni wewe tu unahangaika hangaika hapa na nini. So you better understand all these kind of things. Mimi najaribu tu kukusaidieni hapa muweze kuona ambapo wewe huyu unaweza ukayamudu yote. Akatokea wa kukuoa fine. Akitokea mke wa kuoa fine. Hajatokea, you move on. You move on. Naomba muwe flexible. Msijiumize sana sana. Msijiumize sana kihivyo. Muishi sasa, ishi sasa. Ndio maana nikawa nambana huyu bwana Fadhili hapa. Ambia wewe unawaza wazazi wako na nini. Wewe angalia maisha yako mbele ya safari. You understand? Vinginevyo Mungu angekuacha tumboni kwa mama hata usingetoka. So kwa vijana wa kiume mlioko hapa, tafadhalini sana tujifunze jinsi ya kuzungumza na hao wadada. Sio kwamba wadada hawataki kuolewa, wanataka kuolewa, ila wanataka waolewe na wanaume ambao wanajielewa. Kwa wakaka, tafadhalini sana, ni vizuri mkayajua hayo. Huwa mna mahasira, mnatukana, mnafanyaje, vurugu vurugu. Amezungumza Karimu hapa, mwanaume kichwa cha nyumba. Amezungumza bwana Amos hapa, hataki awe mwanamke anayemzidi elimu, hataki awe mwanamke anayemzidi umri. Kuna ule ubabe ubabe fulani hivi. Kwa hiyo bwana Amos Zakaria na wenzako, hebu tafadhalini mjifunze jinsi ya kucontrol hizo temper zenu. Mnakuwa mna short temper. Hawa dada hawa hawana maguvu kama ya wanaume. Wao wanazungumza taratibu, ila wanazungumza sana. Kwa hiyo naomba sana hizo stress zenu. Umetoka huko umetafuta hela umekosa, unataka seksi, kisa tu ni mkeo unalazimisha, umemtolea mahali. Hebu tuende taratibu basi. Tengeneza mazingira ya hiyo sex kama ni sex unaitaka na vitu kama hivyo. Yeah, kwa hiyo kwa kumalizia tu labda nimpe ushauri wa bure. Naomba sana sana sana. Kuna baadhi ya vitu nadhani ni vizuri sisi wote hapa tukaweza kukumbushana. Ni vizuri sisi wote tukaweza kukumbushana. We don't live in the past. Hayo makosa uliyoyafanya, kuna mtu alitaka kukuoa, kuna mtu alitaka kumuoa, akaja akachukuliwa na watu wengine, sina vitu gani na vitu gani. Naomba let it be a lesson. Kwa sababu yule alikuacha kwa mtindo huu, unadhani na huyu aliyekuja atakuacha kwa mtindo huu. Kwa hiyo unaenda faster to emotion fulani, pa, don't do that.
Naomba tuishi sasa. Dili na issue yoyote uko nayo. Huyo boyfriend wa mwaka jana hayupo, mmeshaachana. Huyu mpya uko naye, naomba do your best. Tuko sawa hapa? Kama una boyfriend, do your best. Kama una mume mmeoana, sio mke, do your best. Muishi sasa. Do whatever you can to make sure mambo yenu yanakwenda. Jana imeenda, kesho inaweza isiwepo, ni leo. Kwa hiyo hiyo kesho inapokuja, naomba ikabili, uikabili. Matukio yanakuja kila leo. Sasa wengine mnasema zamani ilikuwaga hivi, ilikuwaga vile. Zamani haiko tena, haiko tena. Sasa vitu vinabadilika. Itafikia mahala wadada ndio mtakuwa mnatoa mahali kwa wanaume. If those days comes, fine, unaangalia ni kitu gani kinafanya kazi. Oh, mahali zitakuwa ziko kabisa. It's the same thing. Kwa hiyo ni vizuri sana muangalie hawa watu ambao wanapenda kusema uongo. Kila mtu hapa nimesikiliza wadada wanalalamikiwa, wanaume wanalalamikiwa. Sasa nani mkweli, nani muongo? Sasa wote mnacheza mchezo huo huo. Huyu anamnyoshia kidole huyu, huyu kule, lakini watu wazuri wapo. Watu wazuri wapo, ni wewe tu utulie ujue the way forward. Naomba sana hawa wanaosema uongo, yani mara mia tukae na mchawi. Maana mchawi anafanya usiku wakati umelala, hata uone anachofanya vema, kuliko ukae na mtu muongo, mtu ambaye huwezi kumwamini. Tafadhalini sana, dunia ina watu bilioni 8 plus almost. Huhitaji kukaa na mtu muongo muongo. No, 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 hapana. Sasa hii mazoea, kama umeshaingia kwenye ndoa, basi Mungu akusaidie. Za Waislamu wanaweza wakatoka, kuna wengine Wakristo nao wanatoka kwenye ndoa zao. Kwa hiyo mimi sisemi mkaachane, ni utaangalia mwenyewe ni kitu gani kinafanya kazi kwako. Na pia kuna watu wengine ambao inabidi tujaribu kaa nao mbali. Wao siku zote ni issue tu, ni drama after drama after drama after drama, ma negativity kibao, issue za huko kwao anakuletea wewe usovu. Bwana, hapa wanaume hatujaua litrekta la kuja kusolve matatizo ya huko kwetu tulikotoka. Huyu mtu ana kwao, ana issues zao wanazisolve huko huko wenyewe, na wewe keep your family problem kwenye familia yenu. Mwache dada wa watu, mwache mkaka wa watu, muishi maisha yenu yanayotakikana. Kila mtu asolve matatizo yake, kila mtu abebe msalaba wake. Hamna mtu anaweza akabebewa msalaba. Beba msalaba wako. Kuna wadada mnapenda kugossip sana, na kuna wanaume vijana wa siku hizi nao mnapenda penda kuzungumza zungumza sana. Tuiache hiyo. Kama ndo mwanaume wa hivyo uko naye, mwanamke wa hivyo, kuna vitu vingine ni vya ninyi wawili. Wadada mna tabia kuzungumza zungumza sana. Mnakuwa kama kuku wa kienyeji, unasakula huku anasakula huku. Kuku wa kienyeji anakula mpaka kinyesi chake. Anakula mchanga, anakula na kinyesi chake. Ndio maana kuku wa kienyeji hawezi kuruka kama hivyo. Kwa wadada, sometimes you guys mnadhani mnakuwa mnajenga nyumba, kumbe mnaharibu. Hey, huyu ilikuwa hivi, huyu ilikuwa hivi. Mambo yenu ya ndani keep it for yourself. Na vijana wa kiume acheni kupeleka habari kwa mama zenu wazazi. Naenda kupeleka kwa mama, si vitu gani vitu gani. No, hebu koma. You are not a boy, you are a grown up person. Kwa hiyo naomba sana, nakupeni ushauri wa bure. Naomba ushauri wa bure. Kuna baadhi ya watu yani ukiwa nao unajikuta kama umemwagiwa maji ya baridi fulani hivi. Yaani kabisa kabisa kabisa. Usiwe nao karibu watu wa aina hiyo kabisa. Uwe na mtu ambaye anakulifta. Yaani ukikutana naye ni wow, ni wow, ni wow, ni wow, ni wow. Ni story, story, story. Ni kucheka, ni kucheka, ni kucheka. That's the kind of life we want. Sasa wanasema kuna moto huko jehanamu. Sasa moto unaanzia hapa hapa nao. No, kama kuna moto jehanamu wakakuchomea jehanamu. Hapa unatakiwa uishi maisha ambayo unayataka wewe. Kwa hiyo naomba sana hivi vitu mvizingatie. Ukishaweka hizo malimiti zako na nini, kuna mtu maana tu atajiongeza, atapatikana. Asipopatikana unaweza kupata wa Burundi, unaweza kupata wa Kenya na nini na nini. So you better understand all this stuff. Sawa? Eh? Being alone is better than being used. Kwa hiyo wale ambao hamjabahatika kupata wapenzi, kupata waume, kupata wake, just enjoy your life. Just enjoy your life. Tunaelewana hapa? Peace of mind yako ni muhimu sana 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 kuliko vingine vyote ambavyo you can understand.
Loyalty inapatikana kwa tabu, ukiipata just keep it for yourself, na haya mambo mengine haya nadhani yatakuja yenyewe. Kwa hiyo nitaka tu nimalize hapa na what's happening here. Naona hii inanirudisha nyuma tena, I don't want to go back again. Kwa hiyo ambacho naweza kusema hapa, where am I? Yeah. Ninachotaka kusema hapa ni kwamba hizi ndoa hizi zinaweza zikatokea, zinaweza zisitokee. Maana mnawaza siku ya harusi yangu nitavaa vile, it may not happen. Mimi naomba uishi. Kuna watu wamevaa hizo shela, si na vitu gani na vitu gani, baada ya muda mpaa ndoa ikavunjika. Katueleza Karimu hapa. Ndoa yake haidumu kwa miezi mingapi ikavunjika. Kwa hiyo sitake, swala sio gwanda, swala ni mtu unayekutana naye kwa dada. Kwa hiyo usione wivu, wenzio wanaolewa, ndio wanasema ukiona mwenzio ananyolewa wewe tia maji. Kwa hiyo kama bado hujampata, naomba uenjoy maisha. Just enjoy life. Kwa sababu mwisho wa siku wote hapa, whether watakuchoma moto au watakupeleka kaburini, you will be alone. Naomba usiende kuishi maisha yako kaburini. Sisi tunaelewana hapa, tuishi sasa hivi. Kama umefanya mistake mahala, umepata mtu ambaye siye, wewe sio mti, badilisha, you can move. Unaweza ukatafuta maisha yako mwenyewe tu, maisha yakasonga. Kwa hiyo mimi nilitaka tu kukusaidia katika hilo, na imani mmewasikiliza watu wengi hapa. Kama kuna yoyote ambaye ana kitu cha kuongezea hapa kabla tujafunga saa 2 almost na nusu sasa, tuna kama dakika 2 hivi. If there is anybody ana kitu cha kuongeza hapa, najaribu kusoma kwenye chat hapa if there is anything I don't see. Karimu, unataka kuzungumza tena? Haya bwana, au ndo unataka kutafuta mke wa pili hapa? Karimu, haya, naomba uje unmute uzungumze. Karimu. Karimu, unaona umenyanyua mkono? Sio ananisikia huyo. Anyway, basi mimi ni washukuru wote ambao mmeshiriki. Sijaona hapa, ngoja niangalie hapa kwenye room chat. Mimi nataka kuoa na nina miaka 21 na I don't care anything. Bwana Maxwell Maringumu ana miaka 21 anataka kuoa. Wadada, tangazo hilo. Tangazo, mimi nimekuwa mchenga wa Bwana Maringumu. Ye, Karimu unasemaje?
Na mnasema hivi kiongozi, sijui kama unanisikia hapo.
Nakusikia sana tu. Ndio.
Okay, kwanza nashukuru sana kwa somo zuri linatufundisha, lakini pia kuwasaidia wengine ambao wako kwenye mabano huko. Lakini suala la msingi ni kuangalia ni kwa nini unataka kuoa, ni yapi na huyu unayetaka kuoa au kuolewa naye, je, yeye anakuja na malengo yake pengine na ndoto zake, na wewe unayeoa una malengo yako na ndoto zako. Kwa hiyo ni kuangalia tu, mtu asije akakutoa kwenye mstari kwa kumplease yeye. Ulisema huwezi ukamridhisha kila mtu. Na swala la wazazi, kuna maisha ya kwako wewe na mke, lakini pia kuna mambo ya wazazi. Kuna watu wengine wanaoa, anakurupushwa huko, anaendelea na mambo mengine. Lakini pia ushauri kwa yule aliyekuwa anasema anauliza wazazi, maana najua wazazi wetu kama sisi wengine wana miaka zaidi ya 80, dunia ya sasa hivi wao haipo. Kwa hiyo lazima tuangalie. Lakini pia ikiwa kwenye ndoa ni kuwa sana subira, hekima, uvumilivu, lakini pia na kutochukulia mambo kwa pupa. Sababu ndio hiyo unasikia mtu kaua, haina haja ya kuuana. Umeshindwana, kila mtu apite kivyake. Na watu usiogope kwa unaweza huyu akaharibu alikuwa sio kwako, kuna mwingine anakuja, mnaishi tu, maisha yanakuwa mazuri. Kwa hiyo nashukuru sana, lakini vijana ujitume, wapige kazi. Wanasema wataki kuoa alafu wanaenda kuolewa na mama huko wanalelewa tu. Hiyo tabia sio. Watu wapige kazi. Kama umeshindwa baki basi single hivyo hivyo, lakini ukiwa unaendelea na mambo yako. Nashukuru sana kiongozi.
Okay, asante Bwana Karimu. Nadhani ametufungashia kipindi hapa. Hapa naona kuna mtu anauliza sijui anataka sijui nini, story gani ya kwangu anataka. Sasa usipouliza maswali mimi nitajuaje Bwana Kristo? Anyway, mimi niwashukuru wale wote mlioshiriki. Naomba pia mnisaidie kwenye room chat hapa. Tuna topic tena Jumatatu ijayo tunajifunza study za maisha. Mungependa tu discuss kitu gani? Safari iliyopita tumediscuss kuhusu relationship. Na kuna watu nadhani waliyashika mawili matatu. Leo tumediscuss kuoa, kuolewa na vitu gani, kwa nini vijana waowi. Kwa hiyo mniambie Mnataka vitu gani tu discuss tena kuhusu maisha in general? This is our session. Ni uwanja wa kusaidiana kupanuana mawazo. Hamna degree kwamba unakuja kupewa cheti na nani huko. Kwa hiyo zile topic ambazo mnapenda tu tuzifanye, toa mawazo yako hapo, andika ambacho unaona tunataka tu discuss kuhusiana na study za maisha in general. Kuna wengine wana uzoefu wa kutosha, so maisha yanabadilika ndio, lakini tupo, we are part of this thing. Kwa tunaweza tukashare viwili vitatu vikakusaidia vikakuokoa na mambo mengine mengi tu. Kwa hiyo nitaomba tusaidiane, tuandike mnachoweza kukiandika, mnachotaka tu discuss, and then tuta schedule, then tutakutumia flyer na mtachangia. Jonas umeniangusha, nilitegemea utachangia hapa pamoja na Rosemary. Sasa sijui kumetokea nini hapa, sijui tena hapo na nini. Otherwise mimi ni washukuru wote ambao mmeshiriki, na Bwana Gaspar na wenzako Bwana Amos, Sofia hapa, Bwana Karim, Winnie Rose, Bwana Fadhili. Ya, tuna vitu vingi vya kujifunza. Nadhani mmesikiliza wazungumzaji tofauti tofauti hapa the wanavyozungumza. Kwa hiyo tusaidiane, tusaidiane, tusaidiane. Kwa hiyo kwa hayo naona hapa namna ya kuwasaidia vijana kubadili fikra kuhusu maisha whatever. Yeah, nitaenda kuzisoma hizi baadaye huko. Kwa mimi niwashukuru sana. Sorry kwa kula muda, tumeenda almost half an hour more of the time. Ni topic nyeti sana, mahusiano yanamaliza watu vibaya sana. Naomba ukumbuke picha unayoiona hapa, kaburini utakwenda, huo urembo uko nao unaoza, hiyo sura, mguu chupa ya bia, utapelekwa huko kaburini. Bwana Audax, unataka kuongea nini Steven Audax? Tumekuwa na muda mwingi wa kuzungumza. Wewe sasa hivi tunafunga kipindi na unanyosha mkono. No, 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 hapana. Siku nyingine utajifunza, utanyanyua mkono mapema. Mimi nilikuwa natafuta watu wa kuzungumza, ulikuwa wapi? Eh? Ulikuwa wapi bwana? Au unajinyoosha tu ndo wale ambao umechoka unapiga miayo. Hebu Steven unasemaje?
Halo halo kiongozi, nashukuru sana.
Ndio.
Ilikuwa sehemu ambayo singeweza kuchangia, lakini kasema ngoja nipaki gari pembeni nichangie vizuri. Ulichozungumza kiukweli, vijana wengi wanaogopa sana swala la kuoa, wanaogopa kuingia kwenye mahusiano, na hata ukizungumza naye anakuuliza we umewezawezaje, unafanyaje fanyaje?
Wewe umeoa, wewe umeoa.
Mi na mke na watoto wawili.
Haya maliza maliza.
Sasa mi nataka nishauri kitu kimoja. Cha kwanza kabisa, ukipata mahusiano umuoe rafiki yako, oa mtu ambaye mnaendana kitabia, kimawazo, kifikra. Oa mtu ambaye anajua hali zote za maisha, kupata na kukosa, mtu ambaye mtamechi ndoto zenu na mahali mnakoelekea. Of course ni ngumu kumpata, lakini una uwezo pia wa kumtengeneza. Kama utampata mwenye mapungufu haya, unatengeneza, unarekebisha, mnaenda mbele. Hata gari ukiagiza liji limekamilika.
Kwani ngoja ngoja. Wewe una miaka mingapi kwenye ndoa?
Mi na miaka 7
Ah, okay. Ikifika miaka 10,
na miaka 32 sasa hivi. Mi niliwahi kidogo, kwa hiyo next time kama kipindi kitakuwepo nitapata nafasi labda ya kushare experience ya hiyo miaka 7 ilikuwaje, ups and down mpaka tulika.
bahati mbaya.
Safari ya maisha ni hivyo. Begeni kichwani.
Haya basi sawa, tunashukuru. Siku nyingine uwahi mapema kwenye kipindi kuzungumza. Tunaanza saa 1 kamili, kwa hiyo naomba siku nyingine ukiwa na nafasi njoo mapema, ili hapa leo tumepitiliza sana sana tu. Kwa hiyo ninashukuru kwa mchango wako. Na hongera kwa kukaa kwenye ndoa mwaka wa 7 sasa.
Asante sana.
Sasa sio una nyumba ndogo pembeni huko, si ndo huyo huyo pia. Na ndo vijana wa siku hizi mna mambo mengi ninyi. Anyway, basi nashukuru. Tutakieni maisha mema huko kwenye ndoa yenu. Wale wote mliochangia kuandika andika hapo topics za mtazisoma baadaye huko, alafu tutapiki tunachopiki tutasaidiana. Otherwise it was a very educative thing. Ni safari ndefu, binadamu hawaaminiki, wanabadilika from time to time goes by. Kwa hiyo ukipata shukuru Mungu, na siku nyingine unaweza ukakosa hicho hicho Mungu akakunyang'anya, anaweza akafa na ajali, anaweza chochote inaweza kutokea. Naomba muishi, naomba uishi, chochote kitakachotokea, awepo asiwepo, naomba uishi. Hiyo picha iliyoko hapa uikumbuke sana. One day nasema paradiso, Bwana kaleta, Bwana katwaa, naomba uishi.
Naomba uishi sasa hivi. Tomorrow you may not be there. Okay? Kwa hiyo please timiza ndoto zako sasa. Sasa whether uko single, kuna mtu anapatikana hapatikani, naomba uishi. Hii ya kusubiri expectation ndio mnakuwa disappointed. Jamaa alisema atakuoa alafu bana kupiga chini anaoa mwingine, kuna baki kuna wale wachuya tu hapo na vitu kama hivyo. That's life, eh? Ndio maisha hayo. Kwa hiyo niwashukuru sana sana sana. Hapa ndo mwisho wa session yetu. Tuonane tena Wednesday, tutakuwa na kipindi kingine cha sio cha aina hii, hiki ni mpaka Jumatatu tena. Otherwise it was a very nice topic, na nadhani wa kupata mmepata. Kama umechelewa, tutaipeleka kule YouTube na you'll be able to kuisikiliza kesho na kuweza kuona vitu vinginevyo. Otherwise niwatakia usiku mwema na Mungu awabariki. Wale wenye kuolewa basi hivyo hivyo, wale mtaenda kuwa single, enjoy kuwa single. Kwa maisha hayo, there is enough for everybody. Si watu wote wataolewa na vitu kama hivyo. Naomba tuishi. Okay? Haya.